Alright, asante sana. Na hapa basi ni design moja tena maridadi kabisa basi dogo brother wapenzi watazamaji, tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo shisha. Hapa basi tangu miaka nenda tangu miaka nenda miaka rudi, hapa basi ukicheki vitu kama vile wanyama wameishi kupigana toka wanyama wadogo hadi wanyama kubwa. Ni kama tu binadamu hapa, basi wanyama wameishi kupigana miaka nenda miaka rudi. Kumekuwa na vita hali kadhalika bishi hadi kwa wanyama, wanyama kwa wadudu, wadudu na hata mifugo.
More
Lakini wanyama hatari sana ambao wameishi kupigana miaka nenda miaka rudi hapa basi ni binadamu ambao walianza kwa kupigana hapa basi bila shaka pale kwa mikuki, kwa mawe, wengine kwa fia. Vita zikaendelea hivi, wakatengeneza AK47, wakatengeneza GPMGWC, wakatengeneza hapa basi bila shaka pale manuclear warhead, wakaenda hivi hapa basi mpaka wakatengeneza kama vile maskad, manuclear warhead. Yani vita zimekuweko kwa binadamu hadi wakatengeneza basi manuclear warhead. Bado ni kwenye ruti za ma-introduction.
crime in the street.
Na kwa hivyo hapa basi binadamu walipigana kwa muda wa miaka mingi zaidi kama wanyama. Binadamu wamepigana kama wanyama, wakatengeneza masiraha, wakatengeneza masiraha hatari mpaka ikafika wakati basi binadamu akaona masiraha zenye ambazo hapa basi wanatengeneza zitakuja kuwamaliza. Kwa hivyo siku moja baada ya binadamu kupigana sana, siku moja binadamu wote walisikizana kote ulimwenguni. Kampani zote za kutengeneza mabunduki na masilaha deadly kama vile makombora zote makampuni zikafungwa. Kisha mabunduki zote zikatupwa kama venye tunaona. Mabunduki zote na makombora zote zikatupwa. Ikabakia sasa hapa basi duniani hakuna kutumia bunduki. Mwanzo kampani za kutengeneza bunduki zote zimefungwa. Rutikando hapa basi bila shaka mabunduki zote zenye zilikuweko hapa basi bila shaka pale zikafungwa. Ikabakia sasa watapigana hapa basi kwa vitu tu za kawaida kama vile mikuki, mapanga na mashoka. Lakini wakidhani ati wakimaliza masilaha hapa basi mambo itapatikana, ni amani itapatikana. Never ever. Ever, never. Amani haikupatikana. Mwanzo utastukia hapa basi kwanza tukuje kupata sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki baada ya masilaha kufungwa. Sasa hakuna bunduki, hakuna kombola, hakuna AK47, hakuna GPMG, hakuna pistol, hakuna revolver. Unaona, masilaha zote zikaharibiwa. Lakini bado hapa basi kuliweza kubakia kukuwa na watu ambao wanataka kukonka wale wengine. Iliwa vita inapiganagwa, kila mtu akitaka basi kuwa yeye ndiye kusema. Na kwa hivyo sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa mashariki mwa ulimwengu, zaidi ukipenda basi upande wa Europe, kuna kikosi fulani kilijitokeza basi na kikaanza kuongoza ara za nyawa hizi shisha. Kikosi chenyewe kilichomoka na kikaanza basi bila shaka pale kutawala watu, kikosi ambacho kilikuwa basi kinaongozwa na jitu kwa jina la Nicolas. Na kile kikosi ambacho kinaongozwa na Nicolas juu ni kikosi cha kimagaidi, kikadai wenye ambao wanataka hapa basi kuwatoa mamlakani wakuja wapepete. Bunraku ndio title la horror cinema. Sikiza, ara hizi kuna kikosi kinaongozwa na Nicolas, kikosi cha kimagaidi ndicho ambacho kinaongoza, ni kama kumaanisha ndicho ambacho ni serikali. Unaona? Lakini kinatawala kwa mabavu, kina tax watu vibaya. Kwa hivyo kila siku watu wanang'ang'ana kuja kuking'oa mamlakani. Kila siku watu wanang'ang'ana kuja kuking'oa mamlakani. Na ndio sababu hapa basi siku moja kikosi fulani kiliamua hapa basi kuja kuang'oa mamlakani shisha. Kikosi chenyewe ndicho hiki. Cheki maneno. Kimeamua kuja kung'oa watu mamlakani. Kikakuja kupata general, general wake Nicolas. Jina lake basi ni number 2. Cheki maneno. Ndio huyo sasa general. Ni hatari kubwa upande mkono. Na wao sasa ndio serikali. Wao ndio serikali. Wao ndio serikali shisha. Cheki maneno. Sasa huyu jamaa general upande wa mkono manzi ni wazimu shisha. Cheki venye anafanyia wale wasi ambao walijaribu kuja kugeuza serikali yake. Kwa nini unataka kugeuza serikali? Mwanzo hawa watu wanatawala utawala wa kimabavu. Hawa watu wanatawala utawala wa kimabavu. Wananyanyasa watu.
20 men is the unwritten law of this land, so any gang in the province has a chance to challenge the woodcutter.
Mkitaka kuchukua serikali mnakuja mnawa challenge.
Of the
Hakuna mtu amewahi weza kufaulu kupepeta namba 2. Na sasa ukipepeta namba 2 ndipo utafika kwa namba 1, na namba 1 ndiye mduzu ukipenda Nicolas. Cheki. Wazimu. Wa akona silaha ingine deadly. Ilo enzi hizi hakuna mabunduki, ndizo zote ziliharibiwa, lakini mikuki na rungu na visu na feya na jogoma na panga, vitu kama hizo hapa basi watu wanajitengenezea tu. Cheki maneno, general ama ukipenda namba 2 mwenyewe ndio huyo. Mnatunyanyasa. Wa Maskini wa Mungu. Hey, hey. What? Mwanoyo. Mnadhani serikali inachukuliagwa hivi hivi ovyo ovyo? Eh? Mnadhani serikali inawachiliagwa hivi hivi wenye unafikiria? Patwa kiki. Wa Flying spring kick kumalizwa. Walele yaye. Wa mwenye alikuwa kiongozi wao akaamua fanya hivi, badala hapa basi tukuue, kuja ufanyie Nicolas kazi.
Take the safe bet and come back to work for Nicola. All this will be
Come and work for Nicolas.
soon, part.
You want me to work for a woodcutter? Call myself a killer and win me a number. How about killer number one?
Kuliko kupigana na wewe, mbona usinitie hapa basi mdozi wako? Mbona usinitie mdozi wako? Lakini punde si punde hapa basi mdozi mwenyewe alichomoka shasha. Nicolas. Elewa, ukuwa wewe ndiye mdedri na uko na kikosi kidedri sana basi cha kivita, wewe ndio unakuwa basi mfalme. Sasa cheki hapa basi ule besti shoka, pigwa shoka ya kichwa kumalizwa. He, Nicolas. Raia wenye walikuwa upande wa juu akasema kama hii ndio vita, wacha ikae. Watu wenye walikuwa wamepepetwa, Nicolas akadai wote wamaliziwe, mwenye hajakufa au wawe. Kill them all. Maskini kumalizwa. Yeye ndiye serikali. Ati ndiye nani? Yeye ndiye serikali. Walala yeye. Siku nenda siku rudi, hakujawahi patikana mtu ambaye anaweza kumchallenge Nicolas na kumng'oa mamlakani. Lakini ni wataalamu wa Hindi na Wabaruya wakati walifanya mkutano waliweza kuzaa kijana moja, na ule kijana mwenyewe basi akadai namna gani? There is a strong man for every strong man. Yani kila ndume hupatikana na ndume yenye tamuweza. Siku nenda siku rudi, hakika ardhi yenye hizi usiku na mchana, mwenye ambaye anatawala na mwenye ndiye kusema sasa ni Nicolas na magaidi wake, akiongoza basi na namba 2 ambaye ndiye jenerali. Lakini siku moja kuruweze kukuingilia jamaa hapa basi kwa jina la Josh Harma. Josh Harma mwenyewe ndio huyu. Amechomoka upande wa kusini mwa mashariki mwa magharibi. Kusini mwa mashariki mwa magharibi ndiko amechomoka hapa basi jamaa kwa jina la Josh Harma. Na ruti kando kuna Mjapanese kwa jina la Yoshi. Walifanya hapa basi kusafiri kutumia gari moja la moshi basi kuingia ardhi nyewezi. Na kila siku raia, watu wa kupigania haki za binadamu wanalalamika wakidai hapa basi utawala wake Nicolas ni utawala wa kimabavu, mwanzo ananyanyasa watu vibaya zaidi. Hebu imagine kwa katiba yao ati hakuna bibi ya mtu. Hiyo ati sasa ni katiba. Hakuna nyumba ya mtu, hakuna chakula ya mtu, mali yote ni vitu za serikali. Wa, unaona? Na mkijaribu hapa basi kurayo tama kusema hapa basi ati haki yetu, hakuna kitu kama haki yenyu kwa lile gari moshi. Sasa ukiona mtu amevaa uniform style kama hiyo, unajua ni serikali. Serikali shasha. Serikali yake ni kurasha. Utawala wa kimabavu. Watu wanauliza sasa itakuwa namna gani ati uko na bibi na sio bibi yako, ati ni mali ya serikali. Kwa hivyo mtu yote mwenye anafanya kazi na serikali akitaka bibi yako anakuja anamchukua. Ukipika chakula tamu sana ati bado hiyo chakula ni ya serikali. Serikali ikisikia harufu ya chakula tamu kwako, serikali inakuja inachukua, inaenda nayo. Imagine. Unaona? Imagine. Haya, sasa ndiye huyu jamaa wetu ukipenda hapa basi Yosh Harma. Yosh Harma ndiye huyu. Na wacha sasa nikufahamishe ndugu wa brother, wapenzi watazamaji, binadamu wote watazamaji. Wacha niwafahamishe basi watu wa Tanzania, watu wa Kenya na watu wa Uganda. Hakika wacha niwafahamishe watazamaji wote popote mlipo duniani. Sasa huyu Yosh Harma ni waya. Ate waya ya umeme upande wa vita, upande wa mkono. Hakika sasa huu ni umeme shisha. Alikuingilia kwa klabu akapata hapa basi bila shaka pale mzee fulani kwa jina la Baman. Alipata mzee fulani hapa basi kwa jina la Bamana. Cheka maneno. Alipata Baman. Akaambia Baman, nimepashwa habari kwamba na kuiti kuna mchezo fulani wa kadi huwaga unaendelea ara zenye wezi. Nataka kujua unachezagwa wapi na ninataka kujua siku ya kucheza. Siku na wakati.
Haya, walicheza cheza kadi design kama hiyo hapa basi akawin kamnyweso kawekewa grass moja.
Very quick hands. A friend of mine recommended I come here.
Niliambiwa nikuja hapa kuna mchezo wa kadi unachezwa.
Cards.
Game of cards. Kumbe hapa kuna watu wa serikali.
We're not in
Hapa kuna watu wa serikali.
dope.
Hawa wote ni watu wa serikali. We. Ha? Jitaka Kinuthia butu. Unauliza kuhusu kadi kwani wewe ni nani na wewe ni mgeni? Hebu kwanza toa pesa ya kukaa uhai. Hey, jamaa aligongwa. One touch karash akakufa ni kama alikufa jana. Moja tu, dondi moja. Na akawambia sikizeni. Huyu akaambia wenzake, huyu jamaa nimemgonga, mumulipie kunichokesha. Nimetoka kumgonga. Kwa hivyo mlipe 1000 ya kunichokesha. Ama niwagonge stari kama hiyo. Haya. Akuire tena huyo arakuire ira. Huyo alikufa jana. Jamaa kucheza gita ndio huyo Gacathi wa Thuo. Akasema yeye hawezi kaa hapa. Gacathi wa Thuo kusikia ni mambo ya vita alitoka mbio. Aliumelia. Gacathi wa Thuo akasema hono ngoro nĩ kĩ gũkũ ndingĩrara. Gacathi akaumeria. Sasa mnasikia nyinyi, huyu jamaa mwenye nimegonga mumulipie kunichokesha. Nimechoka sana nikimgonga. Kwa hivyo mumulipie 1000. Kawina ngoma wewe tunamlipia kagongwa tena. Bas, hao ni wawili nimegonga, kwa hivyo sasa hiyo itakuwa ni 2000. Tafadhali mnilipe kuua watu wawili wenyu. Wewe leta hiyo pesa haraka. Unaona wewe lipeni haraka haraka. Unaona? Okay, shika tumekulipa. Nini? Haraka haraka na wewe na pana weka unaweka pombe gani hii? Ni uniletee kanaba special. Hala? Sasa wale walienda mazishi haraka haraka. Imagine mwenzenyu anauawa na mnalipa mwenye amemuua. Mwenye bar. Wewe ndiye nasikia wanakuita Jago. Ushagogwa ukaacha kuwa Jago ukawa Gajo ama Gaja. Pana bas, nataka kujua mchezo wenyewe unachezeagwa wapi. Nataka kujua kadi zenyewe zinachezeagwa wapi na zinachezewa siku gani. Bama alimwambia pale ambapo mchezo mwenyewe unachezewa. Hey, kama mtu anakugoga, anakuua na analipwa kukuua, huyo sio mtu wa kucheza na yeye. Hebu tuchomokea hizo sasa tukuje kupata jitu lingine hapa basi, ukipenda kwa jina la Yoshi. Yoshi is a Japanese Yakuza. Yeah! Leo ni vimoda vimoda zinapatikana raizi, wapenzi watazamaji. Yoshi is a Japanese Yakuza. Na wakati mmoja babake alikuja kucheza mchezo wa kadi ara zenyewe hizi, akauawa na medallion. Medallion yani chombo muhimu sana cha kifamilia, chombo muhimu sana cha kifamilia kikaweza kuchukuliwa na magaidi. Kwa hivyo sasa hapa basi Yoshi amekuja na one mission, kutafuta ile medallion. Mwanzo ile medallion ilikuwa na babake. Babake akanyang'anywa na magaidi. Na babake alikuwa amewachua na babu yake. Babu yake alikuwa amewachua na baba ya babu yake. Baba ya babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya babu yake. Babu ya babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya babu ya babu ya babu yake. Na babu ya babu ya babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya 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 babu yake. Kwa hiyo ni kitu iko na historia na ni kitu ambacho haiwezi kukakua kwa namna ati kwa njia yoyote ile ile kitu imepotea. Kwa hivyo sasa Yoshi ametrainiwa kwa muda wa miaka mingi zaidi kuhakikisha ile jedi. Wakati huo huo ile jedi imerudi. Wakati huo huo magaidi wa serikali wakaingia kwa ile hoteli. Hapa kuna manze kwa jina la Momoko. Momoko, wewe keti.
If only because of compassion.
Serikali ikiingia mnapiga makofi.
Terms.
Makofi. Sisi wote ni mali ya serikali.
Jin, his purpose.
Chakula yetu yote ni mali ya serikali.
Wow.
Bas.
Muthei, wewe ndiye mwenye hoteli. Tumekuja kukula na kukunywa. Ha? Hii chakula yote ni mali ya serikali. Ha? Hata wewe tunajipanguza na wewe juu wewe ni mali ya serikali. Wewe ni mali ya serikali. Sasa huyu ni anko yake Yoshi. Rrr, karushwa. Momoko akaamuka kwa hasira. Rrr, Momoko akaingia. Momoko! Na huyu ni anko yake Yoshi, lakini ni babake Momoko. Sasa Yoshi alicheki akaona, ai, tushavumilia mambo lakini hii manzi imekuwa too much. Yoshi akasimama shesha. Ai, chakumanino. Yoshi alisimama shesha. Hawa wakashikwa nywele zikasimama, especially nywele zenye ziko kwa mzee mfupi aliye kwa msitu. Nywele zote zikasimama. Yoshi wacha. Chukua kofia kavarisha Mjapanisi moja. Akachukua kachumbali akaweka kwa mdomo wa Yoshi. Walala yaye. Atiriri. Avaya doi. Ni ukuli yae. Yawa. Hii inakulaga halom. Na anakula juu ya hasira sasa. Naye akajipanguza na gaidi sasa. Unajipanguza na serikali. Serikali gani? Nyinyi ni serikali ndio, lakini lazima mjue ama ya Japanishi ya kuza mimi ni wazimu wa mawazimu, juu ya mawazimu, mbele ya mawazimu, juu ya mawazimu. Sasa na siku nyingine mjaribu kuleta ujinga hapa, mtakuja kukipata cha mtamakuni. Serikali, serikali kitu gani? Rrrr, rushwa. Serikali, serikali kitu gani? Wote rrrr. Na sijawapiga, ni kuwatoa nje. Sijawagonga. Hiyo ni kuwatoa nje, kumaanisha ni kama wa kuwatandika, nitawagonga vita yenye haijawahi onekana. Lakini sasa anko hakufurahia. Yoshi, hawa watu ndio serikali, na kama ni serikali ni serikali, kwa nini unajaribu hapa basi kuleta ujinga kwa serikali? Yoshi alikasirika, akamua wacha basi, akafanya mambo kivyake. Punde si punde Momoko akamfuata, akamwambia wacha nikwambie Kazu, Kuzo, hawa magaidi wanakaaga pahali fulani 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 fulani. Wao ndio serikali ndio, lakini ukweli ni kuwa manze wanasinya, wanauzi, wanakera, na ni watu ambao hawafai kuwa kwa mamlaka kwa vyovyote vile. Kwa hivyo Yoshi akaelezewa pale magaidi wanakuaga shisha.
Many silent.
Wow, hawa magaidi ndio serikali. Mwanzo sasa venye kulibakia the strong leads. Ukiwa wewe ndio uko na nguvu kabisa na uko na kikosi kidedri, wewe unakuwa wewe ndiye mfalme, wewe ndiye kusema. Watu wanalipa kodi kwako na inakuwa wewe ndiye serikali shisha. Basi anachukua taxi star kama hiyo hapa. Basi ukipenda pia jamaa wetu Josh Harma.
Aren't you? Hold your head up high. Keep your eyes on the prize. Never let your guard down. The world is filled with bad people.
Hey, mister, looking for a good time?
Vidochodosho wako swagi pari kama hapa. Elewa hii ni biashara basi ambao hakuna kulipa kodi, kwa hivyo vidochodosho wanakuaga mtaa. Ati hakuna kuingia. Oh. Nani? Nani mnaambia ati hakuna kuingia? Elewa aliambiwa hapa ndipo ambapo unaweza hapa basi kuja kucheza mchezo wa gambling. Na yeye anadai kuna mchezo wa gambling anataka kucheza rais. Kwa hivyo Josh Harma manzi arekwengorea shisha. Josh Harma akapata watu huku wanakaa design nyingine basi kwa lile klabu, na this is a members only club. Zaidi wote wenye wako hapa ni serikali, yani ni watu wa serikali ndio wako hapa. Watu wa serikali ndio wako hapa. Lakini jamaa wetu Josh Harma ni mgeni, hakika akawara zenye wizi. Josh Harma ni mgeni ndio, lakini akuara zenye wizi Josh Harma.
But a lot on the left.
Wa mwenyewe ndio huyu. Lakini kuna chenye ambacho kilimletaga huyu jamaa wetu wa raizi. Mbali na kuwa unasikia churi za pahari mchezo ulipo, haswa hata sio mchezo ulimleta jamaa wetu hapa. Kuna chenye kimleta hapa, na zaidi ukipenda ni revenge ya kifo cha babake. Ni revenge ya kifo cha babake ndio ilimleta hara zenye wizi.
Alikuingilia hapa.
Can I help you?
How can I help you? What is behind that door?
What's behind the door?
Hiyo ndio imenileta. Gambling kadi ndio imenileta.
It'll cost you
$50,000.
2,000.
50,000.
Got anything else of that?
Lakini akauliza, nataka kukuja wakati ambapo Nicholas hapo. Pesa sio shida, nataka kuja wakati Nicholas hapo. Akaamua ukitaka kuja wakati Nicholas ako, ukuje on Friday.
No exception to the rule.
Is he here tonight?
Friday. Every Friday.
Every Friday. Ukitaka kumpata Nicholas ukuje Friday. Lakini sasa hapa basi kujiandikisha lazima uwe hapa basi bila shaka para na 50,000, kitu ambacho jamaa wetu hakuwa nacho. Lazima uwe na 50,000. Sasa cheki wanasiasa wenye wanajaribu kufanya ati siasa rahisi. Wololo yai. Haki yetu, haki yetu kitu gani? Sisi walimu tutagoma, walimu wakigoma wanauawa. Sasa inabakia hakuna watu wa kugoma. Hii serikali ni deadly. Ati madaktari wamegoma, wauawe wote. Serikali deadly hii. Ati walimu wakigoma, ili kusiwe na watu wa kusema walimu wengine hawataandikwa, walimu wote wanauawa. Madaktari wakigoma, madaktari wote wanauawa. Mawatchmen wakigoma, mawatchmen wote wanatupwa kwa maji ya maji. Kwa shimo la maji. Mawatchmen. Bana cheza. Haya, sasa naye Yoshi aliambiwa hapa ndipo magaidi wanakuaga. Cheka maneno. Na unaona serikali inaendelea basi na mambo zake za kawaida kupatia watu vitambulisho. Serikali. Yoshi. Yoshi ndiye aliweza kupepeta watu kwa hoteli. Na sasa kiongozi wa hawa watu ukipenda zaidi hapa basi Nicholas anakaaga mbali zaidi na tauni. Unaenda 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 unaenda. Ndio huyo wewe unaenda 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 unatambaa. Kabla hujafika kwake mdozi kwa jina la Nicholas, unapata sasa naibu yake kwa jina la number 2 ama ukipenda General. General mwenyewe ndio huyu.
Eddie here, sir.
General alipigwa simu na Eddie. Mwanzo Eddie ndiye number 3. Elewa, Nicholas ndiye number 1, ndiye mfalme mdozi kamili sasa. General ndiye number 2. Sasa kuna Eddie huyu sasa. Eddie ni number 3. Sasa Eddie, unaona hapa basi number 2 anaendelea kufanya mazoezi. Number 2 anaendelea hapa basi kufanya mazoezi. Na kwa hivyo hapa basi number 2 ama ukipenda Eddie, Eddie ambaye ndiye number 3, yani kunaenda basi kimamlaka. Number 1 ni Nicholas ndiye mfalme kamili, hapa basi General number 2 na Eddie ni number 3 ukipenda. Wow. Alright. Sasa hapa basi Eddie alipiga simu akadai kuna jamaa fulani yako hapa anataka kujiandikisha kwa game. Elewa tayari Josh Harma ameshajiandikisha. Kumbe naye Yoshi anataka kujiandikisha. Unaona anataka kujiandikisha. Na pale alienda kujiandikisha alipata namba 3 ukipenda hapa basi Eddie. Kwa hivyo Eddie akapiga mawasiliano kufahamisha General kwamba na kwetu kuna mtu fulani Mjapanese kwa hapa anataka kujiandikisha. Lakini General akakataa na akadai huyo mtu achunguzwe. Cheki venye ako fiti, unajaribu kutime na time nani? Alright, Eddie shisha. Haya, Yoshi alikuja akadai anataka kujiandikisha kwa ile game. Elewa, njia rahisi ya kumuua huyu mdozi wa serikali ama ukipenda haba njia rahisi ya kumuua Nicholas ni kuingia kwa ile game. Kila mtu anajua hivyo. Sasa Yoshi alikuingilia na akadai kwamba na kweti yeye anataka kujiunga basi kwa lile game. Yoshi shasha.
Every small syndicate thinks it could just muscle in and take over the land. We had to deal with 5 challenges in the last 2 months alone. Now even the workers are fantasizing a coup. It's almost like 16th century Japan here.
Almost.
Exactly. Now, you know,
Tungependa kujua wewe ni nani na ni kwa nini unataka kucheza hii game. Mwanzo wewe sio wa hapa, wewe ni mgeni.
you're Yakuza.
I'm a villager.
Zaidi kwanza wewe ni Yakuza. Akadai mimi ni Yakuza, Yakuza ambaye ako na pesa za kucheza gambling. Nataka tu kujiandikisha. Na muamini, hey, sio uswadi, najua mnaogopa samurai ya mayakuza. Horerai ho ho ho. Pesa niko nazo. Unaona? Mimi nawakilisha hii kampani ya kucheza kadi. Na sina hatina uru na mundu ni. Sina ubaya na mtu yoyote. Chenye ambacho kimenileta hapa ni kucheza kadi. Nataka tu kucheza kadi. Watu tuirai nema. Unaona kama sisi ni watoto sana eh?
Ukituangalia hivi, uangalie mzee kama mimi hivi, ukimwangalia hivi, unaona kama mimi ni mjinga? Ha? Watu tuile ihe nema. Unatuangalia hivi unaona sisi ni watoto eh? Sisi sio watoto. Waliamua kumvamia. Yoshi hakuwa anataka kuwavamia. Alikuwa anataka ingia kwa mchezo. Lakini Yoshi alianza. Cheki. Yoshi alianza sasa. Mwanzo pia na yeye Yoshi is a dangerous yakuza. Yoshi is a dangerous yakuza. Yoshi ni wazimu nani? Yoshi manze nakwambia ni wazimu. Yoshi ni wazimu. Welelelelelelelele. Alikuwa ndani wale magaidi. Cheki. Wote. Yoshi. Yoshi. Welelelelelele. Yoshi. Chukua. Eh? Muture mutu. Muture mutu. Patwa moja. Karaja doma. Eh? Eddie sasa. Oka.
A villager, huh?
Eddie.
Yoshi, Yoshi, Yoshi.
Yoshi, Yoshi, Yoshi. Newe mbese.
You're good.
Uko poa. Yoshi akamwambia fanya hivi, sitaki kukuumiza. Wachana na mimi. Achana iende. Achana nayo. Achana nayo nani? Tafadhali. Ndagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nyũkwa. Tafadhali nakusihi. Kwa jina ya kukuhurumia, wacha kukuja. Patwa moja. Akawekwa chini na Yoshi akatamburuka. Akawekwa chini na Yoshi akatamburuka. Sasa Yoshi anataka kuingia kwa ile game. Kwa hivyo Yoshi alikuja hapa basi, alikuja tena kwa lile klabu. Akapata barman. Anadaiwa gitwa Jango. Ndio mimi ndiye mwenye hii pub. Mimi ndiye barman. Okay. Kuna mchezo fulani nasikia unachezagwa pahali fulani. Sijui pahali penyewe ni wapi na ningependa kujiandikisha. He, why? Mimi sijui mambo ya gambling, najua mambo ya kamnyweso. Ha? So, ukitaka kanaba, ukitaka mnazi, ukitaka kairase, ukitaka karovu, ukitaka lichot, aina yote ya kamnyweso iko hapa. Hey. Okay, wakati uligongwa kabisa, uligongwa aje? Kituge ndanahũrwo haro ndanahũrwo nyingĩ. Okay. Yeah. Please usitoe kisu. Katika upande wa reverse akaona kuna magaidi. Akatoa do. Ulikuwa maketie, ulikuwa maketie. Ulikuwa umenishtua nani? Ulikuwa umenishtua. Haya. Haya, haisoro. Bama anastuka siku hizi venye anaona watu hatari hatari. Kwa hivyo ushagongwa. Ndio. Kuna siku ingine niligongwa nikatapika. Okay, na ni uri waguthwo we muhutu ukahuna. Ushagongwa ukiwa na njaa ukashiba. Bado hiyo sijagongwa. Hiyo pengine iwe ni ndio nitagongwa next. Tafadhali somaga hii kitabu. Oye. Mambo ya kugongwa, wacha kunihadithia mambo ya kugongwa. Naona kama hii ni shimo ya kukunia. Mtu anaweza kunia. Hii ni history. Na hii choo haijawahi jaa. Hawa watu wote unaona hapa wameshakunia kwa hiyo choo. Wengine wanakunia bako wanakunia spider. Wazee wa zamani walikunia. Lakini choo ni ngumu kujaa kama ni ya nyumbani, lakini choo ya klabu na ya plot inajaaga. Lakini choo ya nyumbani ni ngumu kujaa. Babu ya babu yao alikunia kwa hiyo choo, nyanya yao, babu yao, generation after generation, lakini kunaonekana hakuna siku hiyo choo ilijaa. Juu ni wao tu wanakunia. Lakini ingekuwa ni choo kama ya watu wa wengi majirani, unaona ingejaa. So tafadhali tuongee mambo kuhusu kukunia, lakini sio kugoga mtu. Mimi sana sana napenda kugoga watu. Ukijoria ke munene, unaniuliza nini na mimi ni mtu mzuri? Hai, yawa, utakunywa pombe na usilipe. Kuna swali na kuuliza. Nataka kujua gambling inachezewa wapi? Na tafadhali ndukareke nguguthe.
Kukugonga lakini nasikia tamaa ya kukugonga. Kidogo, haya, magaidi tena walisimama. He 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 he. Wamesikia jamaa anauliza kuhusu ule mchezo, wameanza kumvamia. Lakini sasa huyu wanagonga nani? Hata Bama ndiye alishtuka. Wanagonga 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 nani? Yoshi. Hey! Bama, neti nie we. Sio mimi nimewaambia wakutandike, ni wao wameuliza kuhusu ile game. Kumbe wa magaidi walimuona Yosh Sharma. Kuja hata wewe. Magaidi kuona Yosh Sharma, huu ni yule anakuwa na wenzako wanalipa kuuawa kwako. Kwa hivyo magaidi wote walitoroka. Cheki. Kuona Yosh Sharma, we, huyu ni anakuua na wenzako wanamlipa kukuua. Komere agineoka. Bama anakuona yule shetani mwingine tena amekuja. Magaidi wote nayo huyo ni mdedli. Hey! Kawekwa kamnywesho. Sasa jamaa wetu Yoshi akashindwa, kwani huyu ni nani watu wanamuona wanatoroka? Na Yosh Sharma akajifanya, we umeona watu venye wametoroka kuniona.
Okay.
We nani nani? Niĩ ndĩ mũũru mũno mũno mũno. Sasa Barman alikuja akamwambia, tafadhalini, mnastua hawa watu na hawa watu ni serikali. Hawa ni maagent wa serikali. Sasa ni kuniharibia biashara. Juzi wewe walikuja ukatandika watu ukalipwa. Huyu na yeye ananiambia atanigoga nikuwa nina njaa nishibe. No hule ugulihe. Sasa Baba anamuuliza Josh Sharma kama anaweza piga Yoshi amlipe. Cheko maneno. Wewe unaniweza no hule. Ha? Kukawa na wirano baina ya wote wawili. Niwe ndiroria, niwe nauliza. Unaniweza vita? Can you hold me? Haya! Eni muno. Ah, bas. Vita sio ubu ati naenda kufungulia nyororo nyumbani ati alafu ikuje kuumi. Hapana, ni tupigane saa hii tuone kati yangu na mimi nani mdedri.
That.
Sasa ikawa Bama angependa sana Yoshi atandikwe. Mwanzo Bama hajaona Yoshi akipigana lakini ametishwa. Sasa Baman anamwambia hapa basi Josh Sharma amtandike Yoshi. Sasa unataka tupigane vita aina gani? Tupigane vita ya mwenye atashinda. Ala, kwani iko nini? Kwani vita ni tunaenda kuchukua nyumbani? Vita ni saa hii saa hii. Ala, mimi sijaitandikwa na mwanaume. Ruai, Ruai, Baba anafurahia, anataka kuona hii vita ya watu wawili wa Dedri. Hey. Noma we uliaguguika we. Vinye nitakufanyia wewe. Hey, hata nakuhurumia. Kabla sijakufanyia hivyo nakuhurumia. Nani? Patwa dundi moja. Hiyo ni kuguguza. Akasimama. Tafadhali Rurai Jago akasema tafadhali piganieni nje. Barman akamwambia tafadhali nawaomba hii vita wacha kaonaniwe nje tu tafadhali. Hii babu ya kuharibu klabu sio poa. Bash. Sasa hapa basi Barman ndiye refari, ndiye shabiki na ndiye mwamuzi. Bash. Yoshi na Josh Sharma. Si ati ni maadui, ni weirano. Weirano ni ile hali ya tunataka kuona ni nani mdedri. Bash. Ni weirano tu, weirano. Ile ati huyu huniwezi mimi nakuweza, hiyo ndio inaitwa weirano. Wako na weirano, weirano. Yaani kila mtu anaona ni mdedri kuliko yule mwingine. Hayai. Wekwa chini. He he. Yosh Sharma hajawahi wekwa chini na mwanaume. Haya! Mnaona goicerwo? Eti goicerwo wahoro kiama. Hii si ati mtu amekuibia, hapana. Hiyo umetandikwa vizuri. Haya, tena akawekwa chini. Haya. Naona hii mambo ya kupigana ni kuwa mlevi. Hakuna kitu umekunywa vavarai. Ah, okay, sawa, acha niweke jacket chini. Hey. Nimeona ni ulevi, ni ile pombe nilikunywa juzi ndio haijatoka kwa mwili. Hey, akavua mpaka kofia. Hey. Haya. Hebu leta hii ama ni juzi sijavuta bangi. Ni bangi imepungua kwa mwili. Bash. Yoshi na Josh Sharma. Hii. Huyu jamaa pengine ni mchawi. Haya, aisuru.
Yosh Harma Bama na kwapa, yeye ndiye shabiki. Patwa moja Yoshi. He, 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 he. We, sikuwa nimejitayarisha. Sikuwa nimejitayarisha. Kamu. Moja moja. Wabe, ukirai moro marege mutikagohetia gukome. Amkeni mpigane tena, msijaribu kulala. Hii vita mimi nina enjoy sana. Nina enjoy sana. Mvua ikaanza kunyesha.
Never forces himself.
Bas. Bama anajionea ile vita inda.
The door.
Ruai piu, piganeni kabisa. Wakapigana. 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 Hey, usiku wa manane ukafika. Bado tu wanapigana. Oka. Bado wanatandikana. Wekwa chini. Yoshi. Josh Harma. Gutire kuruma na gutu. Wacha kuniuma masikio. Wekwa chini. Hey, hey. Washalala. Wote wawili ni wadedri. Inda. Hey, ino hara gathira ri. Pata na wewe. Chukua na wewe. Kamata na wewe. Pata na wewe. Usa na wewe. Chukua. Wala la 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 la. Ikafika saa 11 usubuhi sasa. Walianzana hapa basi kama jana mchana, imefika saa 11 asubuhi bado wanapigana. Yoshi akaamuka, hala. Mpaka Yoshi Harma anastuka, alikuwa nadhani wabe hiyo vita imeisha. Bado eh? Nasema imeisha, imeisha, imeisha wapi we? Jamaa ameamuka. Haya. Kwani ni kimoda? Oka. Hey, hey. Kaendelea bado. Kaendelee bado, hakuna ati oh, hapana, hii vita tunapigana hadi wa kesho asubuhi. Hakuna. Yoshi. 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 Wekwa chini. Wote wawili bingirishana, nyongana, vunjana. Wewe hakuna kuvunjana shingo. Ayayayayaya, unaniumiza meno. Ayaya, akanyamba. Aya, kuna kunyamba unyambo baya namna hiyo. Hii ni vita, it's not hii sio mashindano ya kunyamba. Hii ni mashindano ya vita nani? Bora unanyamba unyambo hatari namna hiyo. Pana nyamba, don't do like that. Hey. Ikafika saa 1 kasorobo. Bado wanapigana. Makofi, makofi, amkeni, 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 amkeni. Tunaweza achana hii vita tuiamkie siku nyingine. Walipigana kukakosekana mshindi. Hebu sasa tuchomoke pahali ambapo wanapigana, tuingie territory zake hapa basi Nicholas kwenye basement sasa za serikali shisha. Basement za serikali. Tukuje kumpata hapa basi manzi kwa jina la Alexander Monica. Alexander Monica. Iliona ni kufahamisha hawa magaidi ambao wanajidai basi wao ndio serikali, wanafanyia watu unyama aina tofauti. Zaidi na mbali na kufanyia watu unyama, wanakuja wanachukua bibi yako, wanampeleka kwenye territory za serikali, na kisha sasa maaskari wa serikali watakuwa wakitumia bibi yako kama kidoshodosho. Just imagine. Sasa kuna manzi moja kwa jina la Monica Alexander Monica alifanyiwa design kama hiyo. Sorry. Munene, sisi tuko na kiu ya mademu sana, na watu kama sisi watu wa serikali, tafadhali tunaomba tupatiwe demu. Sasa Alexander Monica alikuja. Hawa na hawa pia walipatana hapa basi, walipatwa wakinyanyua Alexander Monica, na Alexander Monica ni manze wa Nicholas.
Them alone.
Leave them alone.
Fuck.
I call them to fuck me. Na sasa Alexander Monica anajuaga yeye hapa basi ni manzi wa Nicholas, na Nicholas ndiye mdozi. Kwa hivyo anaita wanaume mnyenyue, na anakuja anamwambia General ambaye ndiye number 2, there is nothing you can do. Mwanzo anajua hapa basi number 1 ambaye ndiye Nicholas anampenda sana. Unaona? Anamdharau General. Mwanzo General ni naibu wa Nicholas. Na sasa naye hapa basi bila shaka pale Monica Alexander alichukuliwa na Nicholas. Na sasa kumuudhi Alexander Nicholas, anaita wanaume wakamnyenyue. Madhara.
Time is coming, Pooch. And I promise that I'll be there when you're finally stiff.
Najua siku moja nitakuona ukilia.
What about them?
What about them?
It's not their fault.
Sio makosa yao, ni huyu mama aliwaita, but still
But then again, Someone has to take responsibility for this fiasco.
Lazima walipe kwa dhambi zao. Kwa nini? Katwa design kama hiyo. Anaitwa number 2, yani general. General mwenyewe ya bana machizo. Kama kuna mtu anakaliaga general sasa ni huyu Alexander Monica. Kwa hivyo Alexander Monica alikuja kuletwa kwa brothel, na hapa basi bila shaka para kwa brothel ndipo pahali na ambapo hapa basi mabibi za wenyewe na wasichana pamoja na watoto wenye umri mdogo basi waga wanaletwa, na kisha hapa basi wanatumiwa vibaya. Mwanzo utafanya venye ambavyo unaambiwa ufanye na serikali, sio kwa mapenzi yao, lakini juu hawa watu ndio wako kwenye mamlaka. Akikupata basi wewe ni jamaa uko na bibi mzuri, anachukua bibi yako. Mwanzo ati kila kitu ni mali ya serikali, kumaanisha serikali ni serikali. Na sasa upende usipende, wa bibi ya mtu uwe nani, hamna kitu ambacho unaweza ukafanya. Na hapa sasa, hebu tuone huyu manze mwanzo. Manze anaelezea venye ambavyo yeye aliamua kufanyaga. Mwanzo wakati moja serikali iliingia kwake wakiwa na bwanake. Cheki akielezea,
And instead I chose to be someone's whore.
anaelezea sasa wakati serikali alikuingilia ikapepeta bwanake vibaya zaidi, lakini akamwambia hapa basi bila shaka pale kiongozi wao ambaye ndiye huyo Alexander. Sasa anaelezea kwa design ya kikatuni, akamwambia hapa basi Alexander, wachana na bwanangu na nitakubali kwenda na wewe. Na bwanake alikuwa ni nani? Huyu Barman. Unaona? Barman bibi yake alichukuliwa akiangalia hivi na macho hivi, wakitazama hivi, bibi yake akachukuliwa na alichukuliwa hapa basi bila shaka para na nani? Na Nicholas. Kwa hivyo anakuwaga na machungu sana, anakuwaga na machungu sana. Na kwa hivyo alikuja kubonga hapa basi na huyu Yoshi wakiwa na Josh Harma, akawaambia wacheni kuendelea kuwa maadui, nyinyi tu ndio mnaweza okoa hili taifa, nyinyi tu ndio mnaweza okoa hapa. Mwanzo serikali iliyo mamlakani ni serikali yenye inanyanyasa watu. Mwanzo huu ni uhasama dhidi ya haki za kibinadamu. Mtu anakupata na bibi yako, anachukua bibi yako, anamfanya mali yake, na hakuna kitu ambacho unaweza kufanya juu tu yeye ndiye ako kwa mamlaka, ama yeye ndiye kusema. Kwa hivyo Bama nakuambia hapa chenye ambacho mnaweza fanya ni kuungana na mbali na kwa basi nyinyi kila mmoja wenu nimeona ako na haja na revenge. Mwanzo elewa hapa basi bila shaka para kila mmoja wao ako na haja na revenge. Josh Harma ako na haja na revenge ya kifo cha babake. Yoshi Harma ako na haja basi ya kutafuta Medallion iliweza kunyang'anywa iliweza kuibiwa kutoka kwa familia zao. Na hapa basi ni muhimu sana kwa ukoo wa Mayakuza. Yoshi anataka Medallion, Josh Harma anataka revenge. Mwanzo Josh Harma babake aliuawa na gaidi kwa jina la Nicoraza. Naye Yoshi mkufu Medallion iliweza kuchukuliwa na Nicolas. Medallion ya hoja zaidi kutoka bishi kwa familia zao. Wa. Sasa utapastukia basi naye huyo Bama anako na uchungu na ako na ugomvi mkubwa zaidi bisha shakapara na war magaidi, kisha na maana magaidi walichukua bibie kimabavu. Magaidi walichukua bibie kimabavu hapa basi wakamchukua na wakaenda kuishi na yeye, kitu na ambacho basi kiwaga kiamtia wazimu, lakini atafanya nini? Mbili hana nguvu, hajui afanye nini, maskini wa Mungu wala atende nini.
Fighting. Come on now. You know that ain't true.
Bamana.
Your eyes.
Lakini kila mmoja hapa basi kati ya majamaa wetu Yoshi pamoja hapa basi bila shaka para na Josh Harma, kila mmoja wao anataka kufanya mambo kivyake zaidi. Kwanza Josh Harma yeye anadai anaamini kabisa kabisa watapatana hapa basi na Nicholas kwa ile Gabring. Kwa hivyo hoja kubwa yake ni kuingia kwa ile Gabring. Hoja kubwa yake ni kuingia kwa ile Gabrin, kukabidhiana hapa basi na Nicholas ana kwa ana. Kwa hivyo alimwambia Barman wakuwa na Yoshi, I don't need a friend. Niko fiti, niko poa, sihitaji hapa basi rafiki ama mtu yoyote kunisaidia kwenye operation zangu. Kwa hivyo Yoshi, fanya mambo kivyako, acha na mimi nifanye mambo kivyangu. Mtoningo, unasikia yani? Nenda kivyako na mimi naenda kivyangu. Na Josh Harma akatamburuka.
Lakini utastukia hapa basi bila shaka pale jangili anaendelea kukomboa magaidi wengine baada ya wengine. Anakuaga na mama senari, na kila masenari kuna namba yake, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8 na kuna namba 9 ukipenda. Na wote basi ni mama senari ama ukipenda makila ambao wanakuaga hatari kubwa, hatari tena zaidi. Na kila siku masenari moja akiuawa, jangili anakomboa masenari mwingine. Kila siku jangili akiuawa ama masenari moja akiuawa, kama ni namba 5 akiuawa, hapa basi ukipenda Nicolas anakomboa namba 5 mwingine, anatafuta masenari mwingine kuchukua namba 5. Mwanzo Nicolas yeye ndiye serikali ndio, lakini wao ndio magaidi hatari. Mwanzo wananyanyasa raia na watu wote. Aish makusha.
Where is this place?
Sasa kila siku hapa basi, ama siku moja basi, Bama alikuja kumuulizia Yoshi, akamwambia Yoshi, kudiri na mtu kama vile Nicolas imekuwa kibarua kingumu, maelfu ya watu yamejaribu, lakini Nicolas ni mtu ambaye anakuaga akiwa hapa basi anakaga na masenari 9, namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9, na yeye ndiye namba 1. Nicolas anakuaga namba 1 na masenara wake wanakuwaga ni watu na ambao ni hatari kubwa zaidi ya Sabra Shakaparo kupendwa pando mkono. Wanakuwaga ni watu na ambao ni tisho na wanakuwaga basi ni watu ambao ni hatari. Tuchomoke rais tukuja kupata sasa ni wakati ambapo Monica Alexander Monica anapelekwa. Ni wakati ambapo hapa basi Alexander Monica anapelekwa. Washalala anapelekewa Nicolas. Mwanzo Alexander Monica alikuwaga maisha ya bwanake, akadai bwanake asiuawe na atakubali kuwa mpenzi wake Nicolas. Aridai atakubali kuwa mpenzi wake Nicolas, lakini bwanake kwa jina la Bama na sija kauawa. Sasa Nicolas mwenyewe ndio huyo. Cheko maneno. Nicolas yeye ndiye mfalme ara hizi. Unaona? Iliendaje kama mfalme? Ukumbuke mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tuliona hapa basi ulimwengu ulichoma masilaha zote ati ili watu wakae kwa amani. Ikabakia hapa basi hakuna kampani lolote la kutengeneza mabunduki, hakuna kampani la kutengeneza makombola. Chenye ambacho tu kinaweza kutengenezwa ni visu, vijiti, mikuki, mishale, hizo tu. Lakini kampani zote za kutengeneza masilaha dedri dedri zote zilifungwa. Kwa hivyo hauwezi ukanunua AK47, hauwezi ukanunua hapa basi bila shaka para masilaha kama vile nuclear warhead. Hamna, hauwezi ukapata. Chenye kiko inabidi basi utrain vita ya mkono. Na kuwa wewe ndiye mdedri sana upande wa vita ya mkono, na uwe na kikosi kidedri sana ambacho kinajua kupigana vita ya mkono kutumia mamikuki basi na mavisu na kadhalika na marungu, jogoma, viali, vitu kama hizo fia. Mkiwa mnajua kutumia hizo masilaha na muwe mnajua vita ya mikono, basi nyinyi mnakuwa nyinyi ndio serikali. Mwanzo, it's a matter of honor the strong to survive. Kwa hivyo sasa mtu ambaye ako na nguvu sana na ako na kikosi na masina wenye nguvu na wanajua vita sana, sio mwingine wala basi bila shaka pale ni Nicolas. Nicolas mwenyewe ndio. Na sasa yeye ndiye serikali. Yeye ndiye serikali shisha. Wakati huo huo, hapa basi alikuja kumuita manzi wetu Alexander Monica. Lakini Alexander Monica anamwambia, hakika unajua kabisa kabisa mimi ni bibi ya mtu. Unajua, unafahamu na unaelewa vizuri zaidi kwamba na kweti mimi sikupendi hata kidogo. Unafahamu, unajua na unaelewa vizuri zaidi kwamba na kwetu mimi sikupendi hata kidogo. Lakini Nicolas anamwambia, sikiza, mimi ni mfalme ndio, lakini naona hapa basi naendelea kuzeeka. Kwa hivyo ningependa unizalie mtoto ili nikikufa mtoto wako awe mfalme. Nilikuwa wanawake ni wale wale tu. Unaona? Wanawake ni wale wale tu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kumuingiza box ni kitu kidogo. Sasa alidanganywa na Nicolas. Mwanzo Nicolas hataki kumforce walale na yeye. Juu anaona atamuua akikataa. Sasa alidanganywa ati Nicolas anataka kuzaliwa mtoto. Kwa hivyo akakubali. Cheke maneno. Akakubali ati Nicolas anataka mtoto. Na ni uongo. Ili mwanaume akitaka kukugudha ororo hakuna kitu aweze kupromise. Hata mimi kuna demu mwingine nilidanganya nikamwambia, tafadhali ukikubali ni kubreak virginity nitakupatia uhai wa milele. Akaniambia uko na uhakika sitawahi kufa. Akaniambia basi kuja. Wakati nilimaliza nikamuuliza duta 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 dhuru. Yaani nikamuuliza duta mimi nawezaje kukupatia uhai wa milele kama mimi mwenyewe siwezi jipatia, nitakupatia namna gani?
Akasema kaiwo hiyo na demu kibu. Sasa unaona, yani mademu fikiriageni wakati mwingine. Unaona? Lazima ufikirie sana amedanganywa. Ni good ndani. In fact hata venye nataka. Naona niko karibu kukufa. Sasa Nicholas anamdanganya Monica. Sasa niko karibu kukufa naona. Wacha unizalie mtoto, ndio mtoto wakati nitakufa tu immediately atakuwa mfalme. Tunaona? Sasa na wewe utakuwa mama ya mfalme. Kai, nitakuwa mama ya mfalme. Akakubali. Kai, akakubali kudanganywa tu, imagine. Oi. Haya, tuchomoke rais tukuje kupata namba 3 ama ukipenda Eddie. Eddie. Japanese akakuja hapa na akawatandika. Ukiwa hapa lazima upigwe fine. Fine ni jicho. Cheki. Jicho live. Ukifanya makosa unang'oleagwa jicho live and direct. Eddie aling'olewa jicho kwa makosa ya eti magai ama watu wake walipepetwa na Yoshi. Jicho live likang'olewa. Aitwa General. Wa! Kisha fasta fasta hapa basi bila shaka pale wa mkuu wa polisi akaitwa. Itakuwaje? Itakuwaje kuna kuja hapa basi Japanese aliitwa mkuu wa polisi sasa. Akaambiwa iwapo hutaweza kumkamata huyu Japanese na kumleta hapa, wacha venye nimeng'oa Eddie jicho moja, wewe nitakung'oa macho yako yote mawili.
That I don't have to find out myself. You hear that?
Wakati mkuu wa polisi alifahamishwa hivyo, basi fasta fasta alitokwa na wazimu.
It's called.
Yoshi atafutwa mwanzo Amerika. Yoshi aliweza kupepeta magaidi wa serikali, na kwa hivyo hapa basi sio mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Kwa hivyo atafutwa ishicha. Kukachunguzwa na kujulikana hapa Yoshi ako kwa klaba lake yule Bamana, na kwa hivyo bila kupoteza wakati tena spidi spidi, serikali ilitumwa chicha, wanapolisi walitumwa, na wanapolisi wote wako chini yake Nicoraza. Halikadhalika naye namba 2 yani General ndiye naibu wake Nicoraza. Kwa hivyo wakati ambapo wanapolisi walifahamishwa lazima waweze kumtafuta hapa basi bila shaka pale Yoshi na kumkamata na mara moja bishi kumpeleka mbele ya Nicoraza. Wanapolisi hawakusita wala hawakupoteza wakati. Kwa hivyo wakati ambapo Yoshi alikuwa anachomoka chomoka basi kwenye lile klabu, kwa lile klabu wakibonga bonga basi bila shaka pale na Bamana, wakiwa hawana habari, wamejitia kamnyweso, wamelewa chokoli, hawana habari, hakika hawaelewi na wajui nini ambacho kimekuwa kikipangwa na serikali. Yoshi aristukia nini maskini wa Mungu. Richa na kuwa kuna haja na ile medalion. Richa na kuwa basi ni ile maretara zenye wizi. Serikali la kuangara ya shisha. Na ni mlevi. Yoshi na ni mlevi. Walala yaye. You are under arrest. Nani? Mnaambia nani mnaweka na mnaweka. Naelewa chenye wako nacho ni mikuki na visu. Kujeni. Lakini hapa basi Bama alimwambia hapana, hawa sio wabaya. Hawana ubaya. Kubali tu kuwekwa ndani. Kama unataka kujua pale medalion yenyu iko, kubali kuwekwa ndani. Alizubaishwa na alikuwa mlevi chakali. Maskini wa Mungu, Yoshi akakamatwa na kuwekwa ndani na serikali. Na venye amepepeta watu wa serikali, yeye sasa ndiye aliona moto, maskini wa Mungu. Yeye ndiye aliona moto. Wakati Yoshi alikamatwa na kuwekwa ndani, fasta fasta basi bila shaka pale Baman alielekea kumtafuta Josh Harma. Baman alikuja kutafuta hapa basi bila shaka pale Josh Harma. Kababe. Oh. Akamwambia manze, rafiki yako amekamatwa, na kama uko na nia ya kumwangamiza Nicholas, nenda ukamwokoe rafiki yako. Mwanzo huyo tu ndiye mtu ambaye ninaona mkuwa na yeye mnaweza saidiana kukabidhiana na hawa magaidi. Kwa hivyo chunga asiuawe. Basi hakupoteza wakati jamaa wetu Josh Harma aliyapa Warkame lazima atamwokoa hapa basi bila shaka pale Yoshi. Kwa hivyo fasta fasta bila kupoteza wakati hapa basi jamaa wetu Josh Harma fasta fasta bila kupoteza wakati, hakika anajipanga chukua position saraka kama akaamua kuelekea kwenda kumwokoa Shasha. Ndiye huyu. Hapa kuna pahali ambapo kuna building mbili, kwa hivyo itabidi aruke juu mbali zaidi. Josh Harma Shasha. Josh Harma rogging.
Kutoka kwa building moja hadi kwa lile building lingine. Ehe, ehe. Wayo wayo. Ruka. Santa sana maridadi pita na sojado sana kama hiyo fosta fosta. Anamtaka beshta yake sasa. Aha, fasta fasta. Fegi hupenda sana kuvuta ngoa, yani boza. Maridadi. Sasa ni chap chap operation calculated move. Cheki. Alipita na polisi mbaya mbovu. Abande kuna mtu, abande nimegongwa, abande kuja, hata mimi nimegongwa, abande hata mimi nimegongwa, abande tumegongwa, tumelala, abande sisi wote tumekufa, hakuna kupatiwa kitu. Abande hata mimi ndio huyo, nimegongwa pia na mimi. Abande hata mimi nimegongwa, nimenyamba. Abande hata mimi nimegongwa tena, oi, mkubwa si ukuja. Mimi nimegongwa tena. Aya ya ya, hata mimi natokea nimegongwa tena. Kwenda kuamka nimegongwa tena. Hata mimi nimetandikwa tena. Aya abande nikupa hii kazi hatutaki tena ya polisi kutandikwa tandikwa tu kila wakati. Abande kujani, oh, sisi serikali tunapiga ai, polisi anapiga nduru. Oh, tumetandikwa tena, nimegongwa ntoni. Ai, nimegongwa ntoni nikaanguka chini abande, oh, abande. Hata mimi ai, abande tumetandikwa tukua wawili. Abande kuja. Abande mnaniita nigongwe. Sasa hii ndio best. Hii ndio urafiki sasa. Ndio mimi nakuja mbio mbio naruka mkuki mkuki na mimi nakuja najaribu kupanga, nimegongwa teke, gongwa teke, nimetapika, ai, nimekuja nimenyama. Hata mimi ndio huyu nimegongwa bila kujua. Hoi. Serikali imetandikwa yote iko chini. Hai. Fasta fasta. Yuaitwa Josh Harma. Amemkujia Yoshi. Yoshi ametandikwa. Hey, arometiaga. Wanaume sio wazuri. Babarai. Kai. Uraigatia. Dogo. Ah, sasa unaniita ndugu. Kulingana na ile vita amegongwa, mpaka anamuita huyu ndugu. Alikasirika, alipita na kabuda. Bouncer, bouncer kitu gani aligongwa kakuni ya Saidongi. Tatu wa moja. Fasta fasta basi bila shaka na kaminika. Speedy speedy. Bama na kuongoro na basi bila shaka pale ndani ya dinga fasta fasta bishi na kumleta Yoshi kwao manyumbani. Yani zaidi kwanza bila shaka pale kupenda kwa anko yake shisha.
As bad as he looks.
Na mwaka huo. Lazima nilipwe. Eh? Lazima nilipwe. Nini hamjasikia kati ya ile mambo nimesema? Nataka pesa ngapi? 50,000. Elewa anahitaji pesa za kuingia kwa ule mchezo.
You.
Sasa huyu ndio rafiki. Ni arata muno, andũ aya ni arata, ni marafiki wakubwa. Sasa ongea na yeye juu mimi ni ripoti tu nilileta. Tu unasema nini? Nimesema lazima nilipwe. Na kama mtu anilipa anajilipa mwenyewe. Alienda kwa mshipi wake Yoshi akatoa 50,000 check inda. Ndeliha. We! Nini mbaya nimejilipa? Hoyo. Hiyo inaitagwa kujilipa. Chenye ambacho nimefanya ni kujilipa, kwa hivyo itabidi uache nipite. Hakuna kazi ya bure. Sasa anko alikuingilia akamwambia Momoko, huyu jamaa amefanya kibarua mzuri, kwa hivyo let him go. Kile manza akamwambia wewe ni mwanaume aina gani? Hata hujaona hapa kuna mwanamke mzuri kama mimi? Pesa tu ndio nakimbilia. Lakini jamaa wetu anahitaji pesa ili aende kwa ule mchezo. Wacha sasa namba 2 akuje apate Monica Alexander. Na Monica Alexander sasa wameshasikizana hapa basi na Nicholas. Unaona?
Other
Na huyu manze kwa jina la Monica anamchukia sana General, huyu namba 2 anamchukia sana.
entertainment in my life anymore. One lousy restaurant.
Hey, bwana unakuja hata hujapiga simu kusema utakuja. Na ukinipata nikiwa juu. Ka! Endelea, endelea my dear, endelea my dear. Kura sweetie. Sasa hii ng'ombe imekuja kuchukua nini huko? Huh? Sio vizuri kukuja na huyu demu wangu ameniambia umekuwa ukimuomba sana. Na leo wacha nikuambie hakuna kitu mbaya kama demu akitaka watu wakosane. Juu demu akitaka watu wakosane, anakujanga naambia jamaa wake ati yeye unajua huyu ni rafiki yako, ananitakaga. Sasa hiyo ni anataka tu mkosane.
Wanaume, hii ni kitu ambayo nimefanya uchunguzi sana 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 sana. For example, mtu kama 50 Cent alikuwa rafiki yangu sana. Huyu Jennifer Lopez ndiye alifanya tukosane na 50 Cent. Huyu Jennifer Lopez. Unaona? Juu alikuwa na demu yangu sana. Akakuja akanidanganya ati 50 Cent ananitakaga. Nikapiga 50 Cent vita ingine. Hata najua watu wengi mshaona ile siku 50 Cent alikuwa amelala hospitalini. Watu wanadanganywa yeye aligongwa na train, wengine ati aligongwa na aroeplane, ati aligongwa na ndege. Unawezaje gongwa na ndege? Kwani wewe ni kigogo ati unaenda jua gani? 50 Cent ni mimi nilimpiga hiyo vita ilifanya alale hospitalini. Nani huyu Jennifer Lopez alinidanganya eti 50 Cent anamkatia na ni demu yangu. Nikapiga 50 Cent vita kali sana. Kali sana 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 sana. Ha. Kwa hivyo mchungawe sana mademu. Sasa hivyo ndivyo huyu Monica anafanya General, yani huyu namba 2 wakosane na Nicolas. Upande mwingine basi naye Josh Harma alikuja akakuingilia basi na akalipa 50,000. Anataka kujiandikisha kwa ule mchezo wa gambling. Ukilipa 50,000 unajiandikisha na unaingia upande wa ndani. Na kila Friday Nicolas anakuaga. Na umeona sasa kumeanza kuchomoka ugomvi baina ya Nicolas na namba 2. Na ule ugomvi unaletwa na Monica Alexander. Aha. Jamaa wetu alipa 50,000 na bila kupoteza wakati basi akaingia kwa ule mchezo sasa.
Strangers in this game.
Amekuja kujiandikisha.
But you got the boss all curious.
The boss.
Nisharipa. Taka kujiandikisha. Akambo sasa ndiyo huyu Nicolas amevalia design kama hiyo. Na ni siku ya kucheza ule mchezo. Na watu wenye wanakujaga kucheza ule mchezo hapa basi ni mamilionia. Hauwezi kuja hapo kuwa kama mgonjwa ati muhali wa rũa. Atakuja hapo useme ati niĩ ndĩ mwangi njoto nyendagia rũa. Hapa utagongwa vibaya sana nani. Hapa ni ukuje ukiwa na kuanzia $50,000. Pesa nyingi sana tena zaidi. Haya, namba 2 alikuwaga hapa. Lakini hawa watu wanakuwa na design za kucheza poka. Na unaona huu mchezo ni ule mchezo wa hali ya juu zaidi. Mwanzo hawa magaidi, hawa watu sasa wa serikali kwa huu mchezo wanakuaga na mchezo fulani na machini fulani za kuchezea watu poka. Lakini jamaa wetu hayo yote anaifahamu.
We play straight poker.
We play straight poker. Yaani hata ukichezewa vibaya, bora wewe pia ucheze vibaya. Hapa hakuna kuulizwa. Wewe ucheze as bad as you can cheza. Ucheze poka venye ambavyo unaweza. Lakini ukishindwa hakuna kusema ati umeishirwa, hakuna. Hakuna kusema ati umechezewa vibaya. Ah ah. Yaani hapa poker is allowed. Ni mchezo wa karata ndio, lakini unaweza cheza as bad as you can. Mwanzo wenye wanasimamia mchezo pia wanachezaga vibaya. Kwa hivyo unaweza cheza vibaya vyovyote vile ambavyo unaweza. Na ni kwa huu mchezo tu, ni kwa huu mchezo watu wanapataga nafasi ya kuona sura yake Nicolas. Kwa hivyo hata jamaa wetu Josh Harma nia yake sio kuingia na kucheza kwa huo mchezo. Nia yake kubwa hapa basi bila shaka pale ni kumuona huyu Nicolas. Mwanzo Nicolas some days back, yani wakati mmoja siku ambazo ziliweza kupita, aliua babake. Ni kwa jamaa wetu nia yake kukuja ardhini hizi ni kuona huyu gaidi mbele, huyu gaidi alihusika na kifo cha babake, huyu gaidi alihusika na kifo cha babake. Kwa hivyo jamaa wetu kuna mishoni za kuja one day one time aweze kumwangamiza. Angependa sana kuona sura yake na angependa sana pata nafasi ya kuwashiriana na kubonga na huyu gaidi. Mwanzo tangu akuja ardhi hizi na venye basi ameishi kumtafuta, hawajawahi muona, hajawahi ona sura yake na hajawahi jua anapoliaga wapi. Yeye angependa kuonana na huyo gaidi zaidi, kwanza kumtambariza ili afanye revenge ya kifo cha babake. Alright. Sasa ile pia poka inatagwa hapa, hizi mashine za kucheza poka, kadi inabadilishwa badilishwa. Matajiri wako hapa, makaradhinga, watu masonko, mabwenyenye, yani watu wenye pesa kweli kweli. Haona Shaka para mchezo ukaendelea, check maneno namba 2, yani General mwenyewe ndio huyo kiongozi wa ule mchezo ukipenda hapa basi Nicolas kwa upande mwingine basi anajionea venye ambavyo wanaendelea kucheza, lakini Josh Harma akamwambia I would like to meet you, ningependa tuonane na wewe ana kwa ana,
Just passing. Let's take a peek.
just take a pic. Lakini jamaa wetu Josh Harma kumuonyesha poka, anacheza poka, mnatoroka. Cheki kadi akona zake zote zimefichwa kwa mkono. Goja gire na kale niko na kale ala ha? Kama umeshindwa umeshindwa. Nani ameshindwa? Si umeshindwa. Toa kadi, onyesha dama, acha tuone. Akafungulia zake, cheki. Rrr, kufungulia zake akona kale, kuwa na kale amewin. Hey. Huyu ni mrogi. Wakaweka poka ya hali ya juu zaidi, lakini jamaa wetu ni expert upande wa poka. No ukiuga direte. Ai. Tuendelee ama tusiendelee? Akawakula, akawakula, akawakula. Hayae, hayae, poka, poka, poka. Wazee wengine wakasema sasa sisi tutaenda. Ni ũrimũ. Ni ũrimũ, kulingana na mũharĩre ũrĩa ndahara gũkũ ndingĩrũgama rĩngĩ.
Yes.
Karazinga akadai kulingana na venye pesa zake zimeenda hapa hawezi akasimama tena. Mchezo kama huo wataki tena. Akatamburuka. Akaumeria. Wale wengine wamesalia. Hii mchezo lazima iishe. Tutigetekera kwara tukionaga. Basi pesa zangu nipewe. Lakini akamwambia Nicolas, ningependa tuonane na wewe pahali fulani kesho muda fulani. Nicolas, nasikiaga hakuna mtu amewahi kupepeta, ningependa niwe wa kwanza. Venye ambavyo nimewachezea game nikakula pesa zenyu nyingi zaidi, ningependa nikupige uaibike mbele ya wanaume. Nicolas akamwambia ni sawa sawa, as long as you wanna fight tomorrow, kesho yani muda na masaa na wakati pahali fulani fulani. Wakameka deal. Na usijaribu kutuma watu kama hawa mikono. Wewe na batu achana na yeye ng'ombe wewe. Ero wasikizani Nicolas na namba 2 hawasikizani. Na mwana wewe na wira noe. Okay, sawa tutapatana basi. Chukua pesa na sasa ni alikuja na 50,000 ametoka hapa na 400,000. Mnene, tufanye nini? Wachana na yeye. Kuambia wachana na yeye alituma magaidi wamfuate. Lakini jamaa wetu alikuja mbio mbio. Akaambia Manjoro leta fujo wakati nilichukua 50,000 za kazini yako, chukua ndizo hizo, nimeregesha zikuwa 100,000 na nidathie. We goja. 100 na alichukua zikuwa 50.
Came here.
Lakini alihitaji pesa za kwenda kwa ule mchezo wa gambling. Sasa ameshashinda, ameleta pesa zingine na ameumeria Josh Harma. Lakini Yoshi alimuomba asiende. Yoshi alimuomba sana hapa basi bila shaka pale, yani Yoshi alimuomba Josh Harma asiende. Na kumwambia hapa basi jamaa wetu, yeye hayuko hapa kwa mchezo na hajakuja hapa kwa kukosa kazi ya kufanya, lakini ameletwa hapa basi na medallion ya familia lao.
See anyone wearing a golden medallion? Did you?
Jamaa wetu akakumbuka a golden medallion yenye imevaliwa na Nicolas. Hiyo ndiyo imemleta hapa Yoshi all the way from Japan hadi upande wa Australia, ama ukipenda hadi upande wa Europe.
Medallion.
Hiyo medallion ndio kitu ambacho kimemleta jamaa. It's a golden medallion. Ni chombo chenye maana kubwa zaidi kwa mayakuza na ni chombo ambacho Yoshi anakitaka. Ili chombo chenyewe, yani ile medallion imevaliwa kwa shingo lake hapa basi Nicolas. Na sasa kuichomoa hapo, hiyo ndio hicho ndicho kibarua sasa. Haya, namba 2 na yeye ndiyo huyu. Akona kibarua. Mwanzo wasikizani na Nicolas. Sasa alimuuliza Nicolas, Kama ataenda kupatana hapa basi bila shaka pale na Josh Harma.
It feels to
Anema wewe ngoma. Mimi nawezaje kwenda kupatana na mtu kama wewe bado uko uhai? Agire ai munene akiri we murarikanĩire, si ni wewe mliahidiana na yeye utaenda. Ah, uguo no wende ngue. Unaweza taka nikufe? Sio hivyo, lakini wewe ndio mlisikizana mtaenda kupigana na yeye. So tafadhali mkubwa, muende mpigane na yeye. Naona? Na Monica anasikia kila kitu. Na Monica alikuwa bibi ya huyu jamaa oi. Leo watu washanyang'anywa vitu mingi. Sasa wakati mmoja Manza alikuja akamwandikia barua jamaa wetu hapa basi yule bama, na akamwambia I'm still alive, bado niko uhai. Leo siku hizi Manza anapewa ruhusa basi bado mpaka ya kutembea, mpaka ya kutembea. Mwanza shakuwa hapa sasa rasmi kabisa manzi wa mdozi, shakuwa rasmi kabisa basi manzi wa mdozi. Kwa hivyo alimwandikia jamaa wetu barua na akamwambia bado ako uhai. Wakati huo huo naye General akatumwa sasa na mdozi. Mwanzo mdozi alidai yeye hawezi akaenda kabla hapa basi namba 2 hajapatikana. Kwa hivyo sasa hapa basi naye yule namba 2 General akatumwa tume magaidi pale ambapo jamaa wetu Josh Harma walifaa kupatana na Nicolas, kulitumwa magaidi. Unaona? Kulitumwa magaidi. Jamaa wetu Josh Harma akona haja na kumuua tu Nicolas, lakini pale wanagana wapatane, kukatumwa magaidi. Jamaa wetu naye hapa basi bila shaka pale Yoshi akadai ni wakati ambapo anaenda kutafuta medallion. Anko yake hangependa hata kidogo, lakini jamaa wetu alidai liwalo na liwe basi na kitachoweza kuzaliwa yeye atachonyesha, lakini ile kitu iko lazima katafuta ile medallion. Alitoka mbali zaidi, amekuja hapa basi kwa muda wa siku nyingi zaidi, chenye kilimleta ni medallion. Kwa hivyo akamfahamisha anko yake, manzi anko, upende usipende, utake usitake, lazima hakika nikatafuta ile medallion. Mwanzo ni chombo, ni kitu na ambacho kilinileta ardhi na wezi. Anko hangependa, angetaka basi Yoshi awachane na ile bidhaa na asahau nayo kabisa kabisa. Mwanzo sio chombo cha maana vile hata kugharimu maisha. Lakini jamaa wetu Yoshi alidai, whether I will live or die it doesn't matter, either nitakufa ama nitaishi, lakini kweli ni kwamba na kuiti hakika hiyo medali lazima niitafute, anko upende usipende. Kwa hivyo Yoshi hakika alichomoka, ni kitendo ambacho hakuwa anatarajia na hangependa anko. Mwanzo anko anajua kudiri na hichi kikosi cha hii serikali ni kuhatarisha maisha yako. Hata hivyo Yoshi aliamua kwenda kutafuta medallion. Yoshi shisha. Wakati Yoshi anaenda kutafuta medallion, jamaa wetu na yeye hapa basi Josh Harma ameamua kwenda kumtafuta Nicolas. Mwanzo na hapa lazima afanye revenge ya kifo cha babake. Cheko maneno shisha. Na nyakati hizo siku siku basement na territory ambazo waliagana na Nicolas wapatane. Jamaa wetu hana habari, badala ya Nicolas kukuingilia anatuma magaidi, anatuma magaidi wake wenye wako kwa serikali shisha. Chunga sana Josh Harma, chunga sana manze tena zaidi.
Take off your hat.
Ah, najua ni wewe Nicolas. Chunga wapi? Masenari. Wai! Chunga! Wai! Kumetuma maseno na yule maseno ni hatari kubwa. Chunga sana jamaa wetu hasa barasha kapara Josh Harma. Lakini naye Josh Harma ni nani? Mwambie kama wewe ndio umetumwa, hakika utakuja kuja kujuta kuzaliwa. Lakini hakutumwa peke yake, alitumwa na magaidi kibao. Hakutumwa peke yake, manze alitumwa na magaidi kibao, na wale magaidi manze wakakuengelea shasha. Makosa sio jangili moja, wawili wala watatu, ni magaidi kibao. Yani ina maana basi majangili wengi sana tena zaidi, ni majangili wengi sana tena zaidi ambao wanatumwa ardhi hizi. Cheki wa lakini jamaa wetu Josh Harma kadai never.
Timing.
If you are looking for war, I'm gonna give you a war you will never forget. Iwapo na vita hakika mnatafuta, nitawapa vita na ambazo hamutawahi sahau maishani mwenyu. Mwanzo sasa, you have fucked with the wrong person. Punde si punde, mercenary number 7. Nani? Mo Baruya. Ati nani? Mwana wefe. Ati nani? Douglas Wanyama wa Aish. Makosa. Chunga sana Josh Harma. Walimwanza sasa, wanamzubaisha, wako wengi na ni wadedri. Ai, chunga sana Josh Harma, manza hawa magaidi ni wengi na ni wadedri. Pata moja. Mchunge, mjue no mukorire. Wase, mjue ni nani mnakuja kupata sasa. Mwane kiodhuri, mwane kiodhuri. Ni nani mnakuta? Haya ya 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 ya. Karaja Mahira, unanikwaruza, unafanya nivunje damu. Wana very big mistake. Wakati huo huo kwenye teritori za kina Yoshi woyeyai, Anko na Momoko walipatikana na General maskini Manza akajaza Momoko, lakini mwenye alikasirika fasta fasta na akachomoa uso hadi akadai hakika it's a fight to the death now. Stay aside Momoko. Mimi vita nimepigana mingi ya Mau Mau, ya Moerega, ya Kisimayu, na mnakuja kucheza na mzee. Alianza kuangalia sasa chaki nikamzee, lakini abana machizo. He he. Mnene huyo mzee ni mdedri, huyo mzee ni mdedri, mnapigwa juu nyinyi watoto, eh? Mnapigwa juu nyinyi watoto. Akawamaliza wasee wake. Huyu namba 2 kumaliza magaidi wake. Juu tu amepigwa na yule mzee. Na sasa huyu hapa basi General ni wazimu nani? General upande mkono ni waya ya umeme. General upande mkono ni wazimu. Oh. Nako kamudhee kamejaza pwe pwe noling noling, kanatia visu makali, lakini maskini alifanyiwa unyama. Cheki. Woi. Tiwa kisu kwa utumbo wake babake Momoko, anko yake Yoshi, maskini wa Mungu. Oyeyai, fanyiwa unyama maskini mudhee kutambarizwa, kisha wakamteka nyara Momoko. Dayo inegomea Momoko. Oi. Momoko akaamukirwa, ina maana basi Momoko akatekwa nyara, maskini wa Mungu. Momoko ayayay, pepo desaini kama hiyo, Momoko akiwa amezirai tena na Yoshi hana habari. Huku naye jamaa wetu kabidhiana na wale magaidi ambao wamekuwa wengi zaidi. Josh Harma kabidhiana na wale magaidi ambao tayari wameshakuwa wengi zaidi. Josh Harma, Josh Harma, majangili wameshakuwa wengi sana manzi, na yeye ako Mansuru wa na kati ya wale magaidi kuna masenari wawili. Fungwa mikono maskini wa Mungu. Lakini right on time. Asante sana Yoshi akakuingilia maridadi. Bash, two is better than one.
Yoshi ameshakuingilia sasa. Yoshi ameshakuingilia. Walidhani watampata hapa basi ni Koraza, lakini walipata basi majangili kibao. Walipata majangili kibao. Yoshi, Josh Harma, Josh Harma, Yoshi kabidhiana na wale majangili sasa. Yosh Harma na Yoshi wanakabidhiana na wale majangili proper. Asante sana Yoshi, Josh Harma. Hai mifana fana rasiko fana mama fana ndio namna gani fafa. Punde si punde alikuja akakuingilia basi na kupita na wana manyere sana kama wase wase magaidi ni wengi tumeria wafuatwe bado. Bama mara kuingilia Yoshi, Josh Harma, majangili wako hapa kwa wingi. Wase wase. Nikoraza hayuko hapa. Tuondoke. Sasa naye huyu upande wa kuendesha gari unasemaga Jack Kandere unakosea. Unasemaga Jack Kandere unakosea. Cheki. Welelelelelelele. Hey. Hiyo ni gari yangu imegongwa namna hiyo. Tuko na nyinyi. Bas, waliambia Kemoda. We, twiraga ni wigutwara ngari biu. Makagutha ngari yakwa thutha. Wanagonga gari yangu reverse. Wacha nikuonyeshe. Bas, Bama alitokwa na mazimu. Cheki. Kuwachanganya shasha. Baman kuwachanganya shasha. Na anaumilia. Mwingine ni wao upande wa reverse wanamfuata wawili. Kuna wawili, kuna wawili, kuna wawili. Okay, wacha nikuonyeshe. Baman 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 bamondo bamondo bambo. Yo, ikagonga yo, ikagonga yo. Tatu zikawachwa disani kama hakuna kitu naweza nifuata. Punde si punde pikipiki. Unasema hakuna kitu naweza kukufuata. Na hizi ni pikipiki ziko upande wa reverse. Haya, hizo siwezani nazo. Akadai hawezani na pikipiki. Ndipo sasa walimwambia hapana, hatuhepi tena. Josh Harma na Yoshi wakamwambia wakati wa kuhepa umeisha. Sasa ni wakati wa kukabidhiana na hawa watu vilivyo. Until death. Until death.
Time is over.
Bash. Yosh Harma,
Time to man up.
it's time to man up. Hakuna kuhepa tena. Josh Harma na jamaa wetu Yoshi. Si kila mtu achukue moja moja. Na hawa sasa ni mama senari. Fwana fu mimi fututandikiko fu wewe fwana mpaka wewe mwenyewe fukatarwe na Jehova funyenye mwenyewe. We kora munyonyi, kora sio munyonyi usio. Ni sawa. Kuta huyo munyonyi. Sawa sawa, acha nikutane na huyo munyonyi nione basi anaelewa wala anajua nini. We Mobaruya kutoka Kakamega. Mobaruya kutoka Kakamega. We alikuja upande wa juu sasa ati ni kutoa ujuzi kabisa wa kuonesha venye ambavyo yeye ni mtu wa Jehova Munyonyi. Josh Harma Chunga, huyu ni Mobaruya, na pia Wabaruya abana machezo Mobaruya. Asante sana jamaa wetu Josh Harma, asante sana pozi tena zaidi Josh Harma. Kisha naye jamaa wetu alikuja kupata na mwana hapa basi samurai, alikuja kupatana na mwana samurai pia ni mercenary, mwana samurai pia ni mercenary. Yoshi patana na mwana samurai Josh Harma, patana na Mobaruya. Yes, asante sana. Mwana wefe na humbolela fwana. Humwana wefe na humbolela. Khandi pwana funendeko wapi fwana khandi nitakutandika nitakutandikeko fwana khandi. Khandi fumwana wefe fwana fukutandikeko sana fwana. Kidogo. Mwana wefe khandi. Mwana wefe khandi. Kipenda Mobaruya.
Fumwana wefe kandi nakumpolela khufwana wefe khandi kutandikeko fwana pata moja. Na hapa kuna spring design kama hiyo. Samurai na yeye basi wanakabidhiana na jamaa wetu Yoshi the Yakuza. Yoshi the Yakuza na the Samurai Gaidi. Wa la Bama ni kujionea tu, hawezi taka mchezo wa vita kama hizi. Khandi ninarukeko khandi, khandi ninarukeko khandi, ninakugongeko khandi, khandi ninakujeko fwana, funa kugonga tena khandi, funa kugongeko tena khandi fwana, funa gonga wewe sana fwana, funa konga wewe, funa konga wewe, funa konga wewe paya sana fwana, funa konga. Ashalala Mobaruya we chunga sana Josh Harma. We Mobaruya amefanyia mazoezi territory zenyewe hizi, na usiwahi taka ona basi Josh Harma akivua koti, ujue basi kumeharibika. Dungwa moja Samurai. Nikwambie basi Josh Harma akivua koti Mobaruya, unajua sasa gari lako la kukupeleka hela limeguruma. Gari lako la kukupeleka ahela limeguruma tayari. Mobaruya, Mobaruya, gari lako la kukupeleka hela tayari limeguruma manzi. Unaenda kupatana na Jehova Munyonyi muda usio mrefu. Wa Mobaruya na ni masenari. Wa gari lishaguruma tayari. Mobaruya elekee moja kwa moja hadi Waingo. We tungwa moja na yeye basi mwana samurai. Mwana samurai dungwa kwa utumbo wake, hakika kutambarizwa. Samurai akwisha maneno. Wa Josh Harma. Lakini hata hivyo kibarua kilikuwa kingumu. Hata wao waliona sasa sio venye ambavyo wamezoea. Kibarua kimekuwa kingumu hicho. Pole, nilikuwa nataka kukuua, akamwambia mwana samurai.
Momoko, your uncle. Are they still at the hotel?
Wacha sasa Yoshi afahamishwe kazini yake ametekwa nyara na anko yake manze ameuawa. Artokwa na wazimu sasa. Ni kitu na jambo ambalo manze hakuwa anatarajia. Wacha sasa Yoshi afike nyumbani kwa anko yake apate manze anko yake tayari ni kuisha maneno. Apate tayari anko yake ni kuisha maneno. Anko yake ameshauawa tayari. Maskini wa Mungu, anko yake ameuawa. Mbali na hayo, kazini yake yani manze kwa jina la Momoko ametekwa nyara. Alitokwa na wazimu shisha. Akadai it's no longer a medallion mission. Nilikuwa nimekuja hapa mission, lakini it's no longer a medallion mission. This is a revenge mission shisha. Wameua anko yake. Ha, watapenda. Yosh Harma akamwambia, you are not alone my brother. You are not alone. Hakika sasa ujue hauyuko peke yako. Lakini hata hivyo tunafaa kutumia akili. Mwanzo vita inahitaji akili pia. Hawa magaidi ni wengi na pia wana ujuzi. Umeona venye magaidi wawili wametulemea. We need some help. Hapo ndipo Bame na nini aliwaambia basi ni kweli mimi huenda basi nitawasaidia. Mwanzo pia mimi niko na haja na bibi yangu. Wow. Baada tu ya Momoko kukamatwa, aliletwa pale ambapo Monica Alexander alipo. Na Monica Alexander hatakagi kumuona General, yani huyu namba 2. Neke, umeleta nini hapa? Unaninigiaga jueni bibi ya mdo. Jaribu kidogo niseme umenirape. Lakini alimkisi. Alimkisi Momoko. Mwanzo anashindwa atamfanya nini Monica. Mbele akiguza Monica hapa basi Nicholas ataingia. Wow. Sasa Monica alisema nitaenda kusema umenikisi cha nguvu.
No tano na tiwe dakisi. Nani hajaona sio wewe nimekisi? Umemkiss. Wewe ni wewe nimekiss. Nani? Sio mimi umekiss. Umekiss huyu. Umekiss huyu hata sijui anaitwa nani. Yaani mnataka kujigirira. Mnataka kunisingizia? Eh? Mimi ni wewe nimekiss na ninajua hivyo. Ha, taambia mdosi umenikiss. Yaani Monica hatakagi kuona General. Ni maadui, wamekuwa marivals mbaya mbovu. Lili jambo linatia wasiwasi cheki. Sasa hatimaye alikuja kwa General. Nikarero ni demi uraganie. Sasa anakuwa na machungu. Mwanzo hapa basi Nicholas amempa hapa basi Monica mamlaka hata ya kumtusi huyu hapa basi namba 2. Sasa kufika mdozi ashafahamishwa. Atiriri Nicholas. Ni kuni ninavunja design kama hii. Nataka kukuuliza, unaweza shika bibi yangu umkisi na nguvu? Niko irai kana niko nyararai kana ni ulimu? Ni ulimu? Ha? Yaani ni madharau? Umenitafuta ukanikosa ama nikusahau mimi ni nani kwako?
I would never.
Never what?
Unasema you'll never do what? Huyo ni bibi yangu na hawezi nidanganya, mbona hajaekelea mtu mwingine? Ukamonyita ukamuhura kisi. Kwa kiri uri muno ni kwagana na gitio. Eh? General, nikuulize. No uhure. Yaani unaniweza mkono? Haya, kaanza kutayarisha silaha. Haya, ni wewe nauliza. Ukiangalia hivi ukijipima hivi kinguvu na kimkono unaniweza? Akaona ile shoka imeshikwa. Ile silaha alikuwa ameshika akapunguza akaweka chini. Juu aliona ile ni shoka na itammalizia mara moja. Hapana mkubwa, wewe ndiye mkubwa na mheshimiwa wangu. Corona wende kama unaweza taka kavita kaumano hapa tu ni saa hii tu tuumane kaumane kaumane. Juu sioni venye unaweza kuta demu yangu na unajua ni demu yangu wewe ndio mkisi. Hiyo ni kukosa heshima kabisa. Wewe ni mtu aliyekosa heshima kabisa. Ha? Na ndiroria kana angĩkorwo no ũkĩende kaharo kagwe haha gĩthaa gĩkĩ gatemano gatemano. Vita ianguke hapa saa hii. Unaniweza vita ya mkono. Siku ingine usiwahi cheza na demu yangu. Tu yakora wajirite muno. Kwa ako na mamlaka juu yako. Juu hiyo ni bibi yangu. Bibi ya mdosi ni bibi ya mdosi. Na wewe ni burugwai kwake. Nakwambia kama kuna mtu aliumwa ni General. Na ulituliana kabisa hakumkisi. Lakini sasa mwanzo alisema ati yeye amekisiwa kwanza cha nguvu. Tuchomoke upande wa Nicholas tukuja kupata hapa basi Bama na Yoshi na Josh Harma. Walikuja kujadiliana wakiuliza tutafanya namna gani. Lakini kuna territory fulani kuna kuwaga na watu wenye machungu. Kuna kampi ya watu wenye machungu, watu wote ambao wanaumagwa na hii serikali ya Nicholas. Kuna pahali wanaendaga kutrain mashorat. Unaona? Huku wakitarajia one day one time wataweza kung'oa serikali mamlakani. Unaona? Kwa hivyo walikuja wakapata hapa basi bila shaka pale wale wasii ni watu wanakuwa na machungu. Kila mtu angependa kung'oa serikali, lakini wakijaribu kwenda kuwang'oa wanawezwa. Wakijaribu kwenda kuwang'oa wanawezwa. Walidai basi wataweza kuungana na hichi kikosi, wang'ang'ane na wajaribu juu chini wamng'oe mamlakani huyo Nicholas. Wakabonga na wao na wakapata kila mtu ako willing, ako na haja na ako na nia, na ni mapenzi ya kila mmoja kati ya watu ambao wako hapa kumng'oa Nicholas mamlakani. Kila mtu mwenye alikuwa hapa alikuwa na ile nia, alikuwa na hoja, alikuwa na mapenzi ya kumng'oa Nicholas mamlakani. Yaani wangependa sana tena zaidi, wangependa sana tena zaidi basi ang'oe mamlakani. Lakini pia kuna pahali ambapo huyu Nicholas anakaaga. Naaminika kuna general moja tu retired anajua pahali anapoaga. Kwa hivyo kadai waende waulize ule generali shortcut. Kwa hivyo alikuja kwa general mwenyewe, ndio huyu general, tungependa utuoneshe shortcut ya kuelekea kwenye territory zake Nicholas. General anambia ile kitu mimi siwezi fanya ni kuwapeleka, lakini kuwaabiria, kuwaelekeza, yote iko na maana moja, mimi naweza waelekeza.
Lakini kuniambia niwapeleke, mimi nimezeeka, siwezi kuwapeleka, siwezi kuwapeleka, manake mimi nimezeeka. Lakini kuwaelekeza, yani aliwaelezea hapa basi, aliwaonyesha njia, aliwachulia namna ambavyo wanaweza ingia kwenye territory zake Nicolas, lakini alikataa kuwapeleka huku akidai yeye ni mzee na hataki mambo ya vita.
You've already made
Kwa hivyo jamaa wetu Yoshi, Josh Harma na Bamana Rutikanabishi na watu wenye hasira na nia mbaya na serikali yake Nicolas, wote waliweza kuungana pamoja na wakadai it's about time we bring Nicolas down.
way and you
Ni heri kuwe hamna serikali kuliko kuwe na serikali, kuliko kuwe na serikali yenye inanyanyasa watu design kama hii. Ati unapata umepika kamokimo kako vizuri na tunyama, unasema sasa hii nimekaa chini nikule, serikali inakuja inachukua inaenda kukula. Imagine ati ni serikali. Unaona? Unapatikana uko pahali vizuri, umekaa chini unataka kukunia, serikali inakufungia kukunia na unaambiwa ukae na hiyo mafi kwa tumbo. Imagine. Unasikia unataka kutema mate, serikali inakulazimisha ukae na hiyo mate ndani ya mdomo yako. Ni vibaya, ni vibaya sana. Unasikia umefikisha miezi 9 unataka kuzaa, serikali inakulazimisha usizae, unaambiwa ukae miezi ingine 6. Sasa unapata mama ako mjamzito wa miaka 1 na miezi 8. Hata hivyo basi waliamua kuungana. Watu wote waliweza kufanya mazoezi kwa muda wa miaka mingi zaidi. Watu wote wenye walitaka sana basi revenge waliweza kuungana basi wa wote pamoja na kikosi cha jamaa wetu George Harma na Japanese Yoshi. Wakasikizana na wakaelewana na wakadai hakika haya na hizi na ndivyo hivyo tulikuwa tunataka one day one time kumuona Nicolas out of kingdom. Wangependa sana kumtoa basi mamlakani huyo Nicolas. Kwa hivyo watu wote wenye walikuwa wanafanya mazoezi ya raisi walichukua marongo, wakachukua visu, mishare, mikuki, dotono na ikawa ni boto na ndotono, yani masiraha kali kali na watu wengi zaidi. Nia na mishoni ni moja, kumng'oa mamlakani Nicolas. Moto na jetu na marabishira imefanya watu wanyanyaswe zaidi. Jetu na mtu na ambaye ni adui wa kila mtu. Operation ya kwanza ilikuwa basi ni kila mtu kufungulia bibi yake. Mwanzo kulikuwa na mabibi wengi sana wa watu manzi. Mtu alikuja tu kunyang'anya bibi yako. Mtu alikuja tu kunyang'anya sister yako. Mtu alikuja tu kunyang'anya watoto wako wa kike. Na kisha wakaenda kutumiwa vibaya na watu wa serikali. But this time round, the day has come. This is the day that the Lord has come. Hii ni siku yenye Mungu ameapa, hakika ameamua, lazima wanyanyasaji, lazima watu makatapiri wote, basi lazima wote madikteta wang'olewe mamlakani. It's D-Day, twende shisha na kisha moto Ashara the retired general alitazama na kuchungulia kwa umbali zaidi mwanzo. It's about time and time is about to explode. Yosharma na yeye ndiye huyo amepita upande wa Ravasha, watu na wao upande mwingine. Yosharma arekwengerea, kisha na watu twende shasha. Your reign has come to an end. Hawa ndio mtu apige pige, wakamfuata. Sasa wengi walifuata jamaa wetu, hawakufuata jamaa wetu, wale wengine wakaingia shasha. Why? Kitanzi sasa atumia ito bibi zetu elewa sasa. Kwanza Bama anako hapa anataka bibi yake. Bibi yake ni yule kwa jina la Monica Alexander. Monica Alexander. Monica Alexander. Wewe huku pande wengi ni kitanzi sasa. Yoshi kwa katakata kitanzi baina ya watu wenye nia mbaya hapa basi na wasii wa serikali watu wa serikali na watu wenye nia mbaya, na kuna masenari, kuna masenari mchunge, kuna mamasenari Bama mchunga, Bama analipatana na masenari. Cheki masenari huyo kwanza ni moja ruo bana machizo, mtu amekula ugali kubwa sana basi rashakaro kipenda na samaki ya omena. Abana chiza na mtu amekula ugali na omena, anaweza goga we na jiwe uanguke hapo hapo. Bana chiza we Yoshi, you attack revenge.
Ya kifo cha babake. Yani jamaa wetu Josh Harma. Yoshi na yeye anataka nini? Yoshi anataka medali ya wazazi wao. We, Baman anataka bibi yake. Kuro upande wa nje ni kitanzi sasa. Na kuna mama Senare Uma ako hapa. Na amekula omena na dhamaki, amekula omena na samaki. Sasa hapa basi ni mdedr. Baman patwa moja. We, pia Musyoka ako hapa na amekula mudhukoi. Musyoka ametoka kukula mudhukoi na ni masendale. Musyoka amekula mudhukoi ya bana machinzo. Twende shisha. Josh Harma. Santa. Josh Harma anataka huyu masenari. Wewe. He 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 he. Uma abana machizo. Mimi nagonga mtu manakunia. Mnagonga mwingine, mwingine manahara. Lakini Baman alikuja kapata ndiye huyu hapa basi maskini manzi wetu amefungiwa stara kama hiyo, ukipenda hapa basi Momoko. Momoko amefungwa. Anajaribu funguro basi na Monica. Maskani linateketea oye. Monica aliamua kuchomoka kwenda kutafuta kisu. Monica aliamua kwenda kutafuta kisu kuja mfungulie basi Momoko. Monica, Alexander Monica aliamua kwenda kutafuta hapa basi kisu akuja fungue kamba lenye limemfungia Momoko. Wekete huo huo kabla hapa basi bila shaka para Alexander Monica hajarudi, Baman akaingia. Baman kuingia na huku pande nje kuna kitanzi baina basi ya Josh Harma na Masenare. Masenare kutoka Magingo Island. Patwa moja. Ai. Wekwa chini. Kuna masenare mwingine ndiyo huyu Motoko. Sasa fasta fasta Baman aliweza kuchukua manzi wetu Momoko. Baman alichukua Momoko. Speedy speedy. Na unaona hapa basi Alexander Monica ameenda kutafuta kisu kuja mfungulie Momoko. Kuchukua manzi achomoke na yeye Alexander Monica akachomoka. Wacha Alexander Monica achomoke aone Baman ameshikilia manze mwingine. Aliona wivu, kuona wivu akashtuka. Wakati mama anashtuka, moto ukawa kubwa. Oye yae. Akabomokewa na moto maskini manze wetu Alexander. Kitambo auliza what is going on? Moto ukambomorekea, ukamboromokea design kama hiyo. Maskini wa Mungu Monica Alexander akadadia mule upande wa ndani. Oyeyai. Aliumwa sana jamaa wetu Baman. Mwanzo yeye nia ya kupigana hizi vita zote, nia ya kuunganisha watu hata waweze kupigana basi dhidi ya utawala wake Nicolas, ni ili wakati mmoja aweze kumpata hapa basi bila shaka para bibia. Lakini sasa ndiyo huyo bibia maskini wa Mungu ai amebomokewa na moto desani kama hiyo, akateketea kuiaga dunia. Watu nao raia wakaenjoy sana wakidai the time has come, wakati umefika na wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Bama na hakuamini. Alexander Monica amekufia kule upande wa ndani. Afanya nini maskini wa Mungu Bama na wala atenda nini woi. Ningependa sana mpenzi wangu arudi mikononi mwangu. Mwanzo wakati mmoja aliweza kuokoa maisha yangu, lakini sasa ndiyo hiyo. She is gone, gone and gone forever. Sina tegemeo lingine, sina tarajio lingine, sina hamu tena ya kuendelea kupigana. Bavarai, naonekana wewe bado kuna haja na revenge. Mimi vita yangu imeisha. Yoshina, wewe vipi? Umepata dadako. Sidhani kuna lingine ambalo utataka. Mimi naenda revenge. Lakini Yoshi nimwambia Bama, sikiza, mimi bado sijapata medalion. Richa na kuwa nimepata dadangu, bado sijapata medalion. Kwa hivyo whatever come me, lazima nitafute Nicolas in one way or the other, wherever he is. Hata kama ako wapi, Nicolas lazima nimtafute. Ni kitu na ambacho hapa basi Josh Harma hapa. Babake aliuawa na Josh Harma miaka mingi sana ambayo iliweza kupita. Na Josh Harma amekuja hapa kumtafuta Nicolas amuue ili awe amefanya revenge. Yoshi na yeye Richa na hapa basi ameweza kuokoa dadake, hakuna haja na revenge ya kifo cha anko yake. Mbali na hivyo, yuko na haja sana na medallion ya ukoo wao. Kwa hivyo whatever come may, lazima watafute huyu Nicolas hadi waweze kumpata.
Hicho ni kitu ambacho bishi wameweza kuwapa. Lazima waweze kumtafuta huyu Nicolas hapa bishi hadi waweze kumpata shasha. Cheko maneno wa. Kwa hivyo juu walikuwa wameonyeshwa hapa basi njia, yani waliweza kuelekezwa namna ambavyo wanaweza kuingia kwenye territory zake Nicolas. Hawakupoteza wakati wala muda wowote ule, walitambaa hakika, walielekea moja kwa moja disani moja tena maridadi zaidi kuelekea kwenye basement ama ukipenda zaidi bishi hapa bishi kwenye territory za wale majangili shasha moja kwa moja na kubishi ni bora kupoteza wakati wowote ule kuelekea kwenye territory za wale magaidi zaidi kwenye territory zake Nicolas. Bahari ya Amerika mpaka general, yani ukipenda number 2 mwenyewe ako ara zenye waizi, na hakika wakafika, ina maana wakadonda shisha wa jamaa wetu Yoshi harkadhalika bishi na Josh Harma wa akakwengelea cheko maneno shisha warkwengeribishi na wao wenyewe ndio hawa maridadi. Yoshi jitu ndilo hili shisha Nicolas. Ushaona mtu ananyoa ndevu na shoka itimo kidogo. Chunga Yoshi, ui Yoshi chunga. Josh Harma na Yoshi mchunge. Salala jangili wa kwanza kaonwa kando, ndio huyu general. Sasa huyu ni ananyoa ndevu na shoka. Josh Harma aka Josh Harma Yoshi na yeye ndiye huyo. Na uchunge yoyote yako sasa hapa ni masenari. Na unaona wazimu ananyoa ndevu na shoka, kumaanisha utakipata cha mti ya makuni. Aha. Cheko maneno. Fegi. Hapa kuna masenari. Chunga sana Josh Harma, Josh Harma. Chunga sana na wewe Yoshi. Yoshi, Josh Harma. Ya. Hapa kuna jitu badala avute bangi anakuraga bangi. Kukura bangi kama ungependa ungedhani ni Big G. Jangili shisha. Anakura bangi kama Big G. Cheki. Josh Harma, maskini wa Mungu, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, patwa moja na wewe, pata moja siantazira. Josh Harma, asa ya kumani, chukua ya kumanyoko, asa ya kumani na lelelele, asa ya kumanyoko, asa ya kumani na asa ya kumanyoko, wekwa chini gaidi. Upande mwingine Yoshia, the Japanese Yakuza. Yaani nataka medallion ya familia letu shisha. I want my family medallion hakika. One touch. Nasikia kama nimekatwa ama ni mimi nasikia vibaya. Ni kweli nimekatwa. Nimekatwa vibaya. Jangili Karash, Yoshi alimkata mara moja. Kisha number 2. Jamaa wetu Josh Harma anamtaka Nicolas, ina maana anamtaka number 1. Right on time Yoshi akaingia. Yoshi akamwambia Josh Harma, niwachie huyu, wewe nendo kadili na number 1. Nendo kadili na number 1, niwachie number 2. Bash. Bash. Josh Harma na Nicolas. Yoshi na General ama ukipenda number 2. Asante sana.
I cut your uncle.
It's a fight to the death. Only the strong To survive. Na kwamba basi dogo brother, wapenzi watozo moja, it is a fight to the death, only the strong to survive. Picture to Boloko iko hapa bishina kwenye kipindi cha Lala Salama. Twende shisha na uchunge sasa. Yoshi mwanzo herajitu General na wazimu ulimuona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, basi huyu General upande wa mkono wa bana machizo wa Yoshi, na Yoshi anataka revenge. Yoshi anataka revenge ya kifo cha anko yake. Chunga sana na wewe Josh Harma, jamaa ananyoa ndevu na shoka. Ha, chunga sana. Na Nicolas anashindwa, huyu mtu anataka nini kwangu? Chunga, wewe ndiye Nicolas.
Of you to be worried about your mustache when you're about to lose your head.
Unashtuliwa lakini shoka patwa moja. Ai makusha alipatwa shoka moja katikati mwa kifua. Waiye maskini jamaa wetu Josh Harma. Huku upande mwingine naye jamaa wetu anatandikwa kama toto, anatandikwa cheki, anamtandika kwa ameangalia mbele. Madharau sasa, madharau. General yani namba 2 ni wazimu. Yoshi hajawahi jipata kwa kibarua kingumu kama chenye amejipata leo hii. Hajawahi jipata kwa kibarua kingumu kama kibarua chenye amejipata ndani yake. Woi, yai, cheki sasa naye Josh Harma anashoka katikati mwa kifua chake. Kisha jangili kwa jina la Nicolas akamwambia, I want to know who you are and why you are hunting me.
Matters not if you die.
Sijui ni kwa nini unaniwinda. Wewe sio mwananchi wa hii nchi, sijawahi kuona. Ningependa kujua ni kwa nini umekuwa ukiniwinda. Because if you don't tell me, nitakuumiza. Who are you and why?
They die hard, but they still die. It's men like me who survive and conquer. Men like me who understand that the fight is not about who's right, but about who's left. You see these hands, son?
Unaona huu mkono? Umeua watu wengi sana, wengi sana wenye wamejaribu kuchukua mamlaka yangu.
Being from up.
Watu wengi sana nimewaua kwa kujaribu kuchukua mamlaka yangu. So ningependa kila mtu nikimuua najua sababu yake ya kuniwinda. Je, wewe unaniwinda ukitaka nini? Na ni kwa nini? Kwa nini unaniwinda? Uko na nia gani? Ni nini unataka nani? Na unasimama, anasimama anaanguka ili akona shoka kwa kifua nani? Yoshi na yeye amepelekwa maskini wa Mungu. Before I kill you,
I thought you were different somehow.
ningependa kujua wewe ni nani.
After all, you beat the odds twice. But here you are, bleeding all over my floor just like all the rest. Another fool in search of his ride into the sunset. Now you're gonna tell me who you are? Or am I gonna have to beat it out of you?
Utaniambia wewe ni nani na unataka nini, au nitakutesa hadi uniambie? Yoshi na yeye maskini mateso. Who are you
Can you smell it?
and why are you here? Maskini Yoshi. General anaringa sana tena zaidi. Iwaringa sana tena zaidi huyo jenerali, ama ukipenda huyu number 2.
It's all
Yoshi akachola plan. Akuna nao sasa hapa, it is the last minute of my life. Either nijipange ama nitambarizwe.
judge.
Yoshi alichola plani, cheki.
Here's thing.
Mwanzo sasa ameapa huyu jenerali kabisa kabisa ni kumaliza na maliza. Lakini kidogo kwenda kubonga uswadi katikati ya moyo. Santa sana.
Alipigwa kisu katikati mwa kifua chake, pasua hapa basi roho na kadhalika na matumbo na moyo zote pamoja, roho na moyo zote zinakatakatwa. Shaona roho ikikatakatwa basi, kama hujaiona roho ikikatakatwa basi moyo unadungwa.
You want
Alidungwa katikati mwa moyo wake. Namba 2 ama ukipenda General kuisha maneno. Right on time kabla hapa basi ni kurasa jambarizi ya jamaa wetu Josh Harma. Yoshi akakuingilia na mshare. I surrender, nimewacha mamlaka. Huu ni mshare sasa. Lakini Josh Harma alimwambia wait, medallion ndio hiyo. Miss. Lakini medallion ikaanguka. Mshare ingine. Ngoja, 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 ngoja. Tafadhali. Kazi yako umemaliza, wacha na mimi nimalize kazi yangu. Sasa ndio jamaa alishindwa, unakataza ni uwawe, kwani who are you? Ndipo alimwambia, you know, one day a man told me, no matter how strong you are,
I'm gonna miss you, son.
no matter how strong you are, you'll find a match. Kuna mwanaume niliua akaniambia, haijalishi uko na nguvu namna gani, utapatana na mwanaume mwenye anakuweza. Jangili akamwambia jamaa wetu Josh Sharma, once a man told me,
Someone once told me,
sikiza,
there's always somebody more powerful than you.
there's always somebody more powerful than you. Na huyo mtu aliniambia hivyo, nilimuua.
Where is he now?
Kwenda kusimama, Josh Sharma amesimama. Kwenda kumkata, Josh Sharma alichukua hapa basi ile sehemu nusu ya mshare. Akamfanyia stara gani? Cheki. Akona kisehemu nusu cha mshare. Yoshi ako hapa. Kwenda kumkata, alidungwa. Alipigwa na kile kisehemu. Hakutarajia jamaa wetu Josh Sharma akona kisehemu kama hichi cha mshare. Alikata shingo kumtambariza. Kisha Josh Sharma akamwambia, that man who told you that he was my father. Mwenye alikuambiaga hivyo was my father and you killed him.
The man who told you this
The man who told you that
was my father.
was my father. Aiya, kumbe niliveja babako. Ah, wacha nikufe. Wa, niko raza. Kuisha maneno. The man that told you that was my father. Ile wa kila siku Nicolas alitaka kujua ni kwa nini hapa basi huyu Josh Sharma anamfuata. Lakini sasa Josh Sharma ameweza kutoa zile wasiwasi na kumwambia the man who told you that was my father. Yule mwanaume alikwambia ile story alikuwa ni babangu bishi, na mimi niko hapa kufanya revenge ya kifo cha babangu, kisha na maana uliweza kumuua babangu. Nicholas number 2 na magaidi wake wote na serikali yake yote ikawekwa kando, na kisha sasa sehemu hizi basi zikabakia zikiwa huru, watu watafanya mambo basi wakiwa huru, uhaini, unyanyasaji, uhuni wote basi umeisha, na watu wataweza kupata hakika amani na freedom. Watu wataweza kupata freedom, watu wataweza kuishi kwa amani, watu wataacha kunyanyaswa, watu wataacha kunyang'anywa mali yao, watu wataacha kunyang'anywa mabibi zao, watu wataacha kunyang'anywa chakula zao, watu wataacha kunyang'anywa hapa basi kuzaa, watu wataacha kukatazwa kuzaa, watu wataacha kukatazwa kukunia. Ai, mwanzo watu walikuwa wananyang'anywa mpaka mafi yako, mafi ni yako hapa basi unataka kukunia na unanyang'anywa, basi usikunie. Watu walikuwa wananyang'anywa hapa basi mpaka usingizi, unaenda kulala basi unaamba hutalala wa usingizi, unagawia serikali ya usingizi, serikali inakuwa ditarala wa usingizi. Unyanyasaji wote, wahalifu wote wenye walikuwa wanafanyiwa, hakika wote ukaweza kuonwa kando, na hakika watu wakarejea na kuishi maisha ya amani, licha ya kuwa basi hakuna masilaha dedri dedri kama vile mabunduki na makombora na kadhalika, lakini amani, Peace, amani at least hapa basi imeweza kupatikana. Jamaa wetu Yoshi amepata medali na kwa hivyo ataweza kurudisha kura upande wa Japan basi kwa familia lao. Jamaa wetu na yeye hapa basi Rasha Kapara ukipenda huyo Josh Karma ameweza kufanya revenge ya kifo cha babake, huku naye Bamana ataweza kufungua baa na abaki hapa basi bila shaka para akiuza bila watu kumnyanyasa, bila watu kuiba mali yake na bila watu kumfanyia mambo mabaya. Amani imepatikana, freedom imepatikana, huku beishi amani ikipatikana, freedom hapa basi ikipatikana stara kama hiyo hapa beishi na marka cheki basi dogo baradha, mpenzi mtazamaji, ilo beishi ni kama ilivyo kawaida, basi kilicho na mwanzo hakikosi basi kuwa na mwisho wake. Na kwa hiyo basi nami hapa na kicheki naona picha reto Karma hapa beshi, dakika ni za mwisho mwisho. Kubishi ni wako Manserector, top ranking DJ, ranking Afro Amigoza Kalma ama ukipenda basi Bonrako mwisho mwisho.
Was a new day. Eyes in this.
Akubishi ni wako ma studio Manserector, top ranking DJ, ranking Afro Amigos.